Catch us at some point. If he doesn't, please readdress.
Yeah.
So really, I actually would just like to invite you guys to first maybe introduce yourselves, alafu give us a sense for, because if we're sitting here, definitely, you have a point to make, you have a pitch. So walk us through whatever it is that you guys came to share, and then we will have a nice, friendly, it's going to be a super friendly chat. We're going to have a good time. You're going to help us understand how you guys do what you do, how the fund, sort of like what your vision is for this space. You guys have been under fire lately for quite a few things, but that is business, right? That is part of business. That's just day to day. So then we will have a chat, we spin it out from there, and I think we will then open this room up for now that sort of interview conversation, so that we can get a sense for how we want to tell this story about what you guys see NHIF continuing to sort of be becoming, how you see it charting the future, also opening up universal healthcare for millions of Tanzanians who right now are kind of like underserviced by sort of the health insurance markets. And yeah, we'll just take it, play it by the ear and take it as it comes, so to speak. Lilian, naamini kwamba wewe ndo utatuongozea mjadala tutakapoanza mazungumzo between yourself and Kamndaya.
Naam.
But for now, our guests will introduce themselves, then we'll have Mwananchi introduce ourselves, and then maybe back over to you guys. So, karibu.
Asante sana, nashukuru. Habari za asubuhi jamani.
Salama salama.
Kwanza mimi nimeogopa kweli kupewa kiti cha hapa mbele, yaani alafu nilivyowekwa hapa nikakuta na makamera yote hapo, nikasema oh, hii ni nini tena? Actually tulipokuwa tukija tulisema ni vizuri tuje tuzungumze na wenzetu, wadau wetu wakubwa, Mwananchi, tufanye kikao ambacho kinaweza kutusaidia kuweza kuelewana na sisi tunafanya nini. Kwa hiyo nikapata shida nilivyoona makamera yamenizunguka hapa. Sema he, hii kitu gani tena? Lakini nashukuru, naamini ni taratibu zenu tu za kazi za kawaida.
Yeah, usiogope.
Kwa hiyo na maneno ya usiogope yananipa amani zaidi.
Usiogope. Yeah. Yeah.
Nashukuru, naomba nianze kutambulisha timu kuja wanne. Nianze na jitambulishe uweze kusikia.
Asante. Ninaitwa Grace Michael, namwakilisha meneja mahusiano Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Evans Nyangasi, meneja wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya mkoa wa Ilala.
Okay.
Naitwa Hipoliti Lelo, meneja masoko na huduma kwa wateja NHIF.
Asante. Mimi naitwa Alexander Sanga. Ni mkurugenzi wa TEHAMA, lakini ninamwakilisha mkurugenzi mkuu. Angetamani kuwepo mwenyewe hapa, lakini majukumu mengine yamembana na vikao ambavyo kidogo ni vya kwamba anaweza akapata nafasi nyingine pia ya kuja Mwananchi Communications. Nashukuru sana.
Yes.
Oh, asante. Kwanza tuwakaribishe, tunawakaribisha sana. Hapa ndio Mwananchi Communication, na leo tuna timu ambayo tulionayo hapa. Nianze kujitambulisha mimi mwenyewe kwanza. Hii nadhani ameshajitambulisha.
So Victor Mushi, Executive Editor.
Yeah. Mimi binafsi naitwa Lilian Timbuka, ndiye mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi, lakini niko na pacha wangu hapa kwa sababu Mwananchi tuna product tatu za magazeti.
Okay.
Tuna Mwananchi, tuna The Citizen, tuna Mwanaspoti, lakini tuna nyingine ambazo za kidijitali, ndio haya makamera mnayaona huko juu. Tunayo Mwananchi Digital, tuna mitandao yetu ya kijamii, tuna Instagram, Twitter, Facebook, tuna LinkedIn, tuna kitu inaitwa Instascope, tuna bidhaa tofauti tofauti, zingine za michezo na zingine za kwetu sisi sasa. Lakini kama mnavyoiona hii timu, mimi tayari nimeshajitambulisha, naomba na wenzangu pia muwatambue wakati tunaendelea na maongezi, mjue mnazungumza na nani na nani.
Sawa sawa.
Na habari za asubuhi.
Nzuri.
Naitwa Samuel Kamndaya, ni pacha wake Lilian kwa gazeti la The Citizen, mhariri wa habari.
Naitwa Angetile Osiah, ni meneja uendelezaji biashara kwa maana ya sponsored content, campaign journalism, tunafanya kazi zetu.
Naitwa Dickson Ngidi, mwandishi wa habari wa The Citizen.
Naitwa Joseph Damas, ni mhariri mtendaji wa gazeti la Mwananchi.
Some folks back there.
Lakini na nyie mjitambulishe wafahamu, msiwamulike mulike tu.
Harriet.
Nashukuru. Mimi naitwa Harriet Makweta, ni mwandishi wa gazeti la Mwananchi. Nimespecialize zaidi kwenye masuala ya afya.
Naitwa Kamishna, mwandishi wa gazeti la Mwananchi.
Mimi naitwa Amar Masimba, ni mtu wa digital camera pamoja na editing.
Mimi naitwa Edwin Shah, nipo Mwananchi Digital. Naitwa Said Hamis, nipo Mwananchi.
Photojournalist.
Asanteni sana. Nadhani kuna wenzetu wengine hawako. Tuna pacha wake ME wa The Citizen anaitwa Mpoki Buku Mpoki Thompson.
Thompson.
Sorry. Nimemkumbuka marehemu leo. Itabidi nikamsalie kidogo asubuhi, jioni nikifika nyumbani. So huyu nadhani ana dharura kidogo. Kwa hiyo ndio maana hatuko naye hapa leo. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Sisi tupo tayari kuwasikiliza kwa sababu mmesema mnataka kuzungumza na sisi na tumewapa room ya kuzungumza na sisi. So niwakaribishe tuanze mazungumzo rasmi ya kwamba mnataka kutueleza nini sisi wenzenu ili tuweze kujua tunapeleka kitu gani kwa jamii ambayo inatutazama huko nje, kwa sababu tayari NHIF, mfuko wenu umekuwa kama vile ni gumzo sasa, ni kama habari ya mjini kwa sasa, kwa jinsi mazonge mazonge yanayoendelea. Kuna watu huku nje bado hawaelewi nini kinaendelea, lakini wakisikia kutoka kwenu itakuwa ni njema zaidi. Kwa hiyo karibuni sana.
Ya, asante sana na nashukuru. Actually labda nirudie kwanza niwashukuru kwa kutupa nafasi ya kuweza kukutana, na lengo letu sisi lilikuwa kikao kwanza kiwe cha ndani, kikao cha ndani kwanza, alafu tuweze kupata nafasi kama ulivyosema ya kuweza kuwaeleza, kwa sababu nyinyi ni wadau wakubwa sana ya sisi tunavyofanya kazi kama ilivyo kwa wenzetu wote wa Tanzania. Mambo yetu kumfikia mwananchi na yule tunayemlenga tunawategemea sana sana nyie. Kwa hiyo ni watu muhimu. Kalamu ya kwako inatusaidia sana sisi kuweza kumfikia yule ambaye tunamlenga. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri sana tuweze kupata nafasi. Kwanza lengo letu kubwa, inawezekana tumeshakutana mara nyingi kwenye maeneo tofauti tofauti. Tumeshaeleza sisi tunafanyaje kazi, lakini tukadhani ni vizuri tukaweza kueleza zaidi, tuweze kufahamiana zaidi. Kwa hiyo tunaweza tusiwe na mtiririko mkubwa sana wa presentation, lakini tutakuwa na maelezo mafupi ya nini kama mfuko tunafanya nini, na mengine tunaamini kwamba yanaweza kaibuka kwenye maswali na majibu kulingana na hali inavyokwenda, kwa sababu na nyinyi mnaona mambo kama ulivyoeleza, unaona tumekuwa ni gumzo. Ni gumzo kwa sababu mfuko huu ni wa wananchi wengi sana wa Tanzania. Unagusa wananchi wengi kwa maeneo tofauti tofauti. Unamgusa yule ambaye ni mwanachama wa mfuko, lakini unamgusa hata yule ambaye sio mwanachama wa mfuko. Kama ambavyo tutaeleza hapa, mtaona ni kwa nini tunasema tunamgusa hata yule ambaye sio mwanachama wa mfuko. Kwa hiyo sisi likitokea swala linalohusu NHIF, maana yake ni kwamba ni nchi nzima inalisikia na nchi nzima inajaribu kulifuatilia. Tuliona umuhimu huo kwamba ni muhimu tuweze kuzungumza na nyinyi wenzetu, tuweze kuelewana ni nini ambacho tunakifanya, na probably unapofanya kazi yako ya kuelimisha umma ili uweze kujua zaidi upande wa kwetu. Tunajua taratibu zenu zilivyo, huwa mnaomba ufafanuzi wa hapa na hapa ukipata story na nini, lakini mara nyingine ule ufafanuzi wetu unaweza ukawa ila ni mfupi, nyingine tunafanya kwa simu, si ndio? Inaweza kuwa ni mfupi kuliko kule ulikoenda kusikia kwingine, na Tunakusikia kule kwenye source kunakuwa kuna mambo mengi yaliyozunguka ambayo tunategemea hapa tunaweza tukajaribu kueleza ili tuweze kuelewa mazingira tunaofanya kazi yakoje na wanachama wetu wakoje. Kwa hiyo nishukuru sana kwa hii nafasi. Nadhani nimkaribishe ndugu yangu hapa leo kwa ajili ya kueleza kwa kifupi mfuko unafanya nini na mengine tutaendelea kuelezana kwa namna ambavyo tunakwenda mbele. Asante sana.
Asante mkurugenzi, na napita kwa kifupi tu kwenye mfuko wote tunaujua, ndio maana tukiandika tunaandika kwa sababu tunaujua. Na ni taasisi ya umma ilianzishwa kwa ajili ya kusimamia upatikanaji wa huduma bora za matibabu kwa wanachama wake. Initially was kwa watumishi wa umma peke yake, lakini baada ya kuona umuhimu wa kila mwananchi kuwa na bima, tukafungua milango mwaka 2009 kwamba makundi mengine ya wananchi katika sekta rasmi na isiyo rasmi waweze kujiunga na mfuko, na ndipo tukaja na products kama saba ambao kuna watumishi wa umma, kuna wafanyakazi makampuni binafsi, kwa hiyo kuna watoto chini ya miaka 18 ana ile famous mtoto afya card, tuna vifurushi and then tuna makundi mengine ya wananchi katika umoja wao, naita umoja afya. Kuna wanafunzi kuanzia shule za awali mpaka shahada ya kwanza chuo kikuu. Kwa hiyo hao ni wanachama wetu, na katika kwa namna ya kipekee katika makampuni binafsi pia tumeenda mbali kwa kusema tunatengeneza kitita kwa ajili ya kwa kuzingatia mahitaji ya mwajiri, kwa maana ya kwamba sheria inasema kwamba ukiingia kama mtumishi ni 6% ya mshahara ili uweze kunufaika na XYZ. Lakini tumeenda mbele zaidi kwa kumsikia mteja sasa. Wewe anasema mimi na hela yangu hii, hebu naomba basi uniandalie kitu changu cha namna cha kufanana na hii. Kwa sababu tuna uzoefu na mtandao mpana wa vituo, basi sisi tunamchukua pia. Na tukumbuke Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ni wa wote. Kwa hiyo ndio Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Lakini pia ndio tumekuja kubadilisha sasa na kuintroduce dhana ya bima ya afya nchini. Kwa sababu utakumbuka kwamba bima ya afya ni kama ilikuwa kwa wachache, lakini tunapoenda sasa mtu yeyote anaweza akajiunga, basi waelewe na ile dhana. Maana yake kuna mwingine anasema mimi naumwa na mimi nachangia, nisipoumwa mwaka mzima hela yangu inaenda wapi? Umeona inavyokuwa eh? Kwa hiyo anaona kama kamari hivi patapotea, lakini kusema la ukweli bima ni malipo ambayo utafanya na kwa ajili ya janga likitokea.
Yeah. Mm.
Sasa yule uliyempatia fedha yako kazi yake ni kuhakikisha kwamba anakurudisha katika hali iliyokuwa ya awali, si ndio? Kama ni ugonjwa basi atakuhudumia, kama kuna kupona mpaka upone, lakini kama ni chombo cha moto basi kitarejeshwa katika hali yake ya kawaida. Lakini unlike mahala pengine tumekuta tunapata misconception ya insurance, health insurance Tanzania, na hiyo ni changamoto kubwa tutaiona kule mbeleni, ni kwamba wengi wanajiunga, wale wanaojiunga kwa hiari, mtu anasubiri sasa aumwe ndio aje kujiunga. Lakini sasa tuna measures in place. Kwa mfano tuna introduce waiting period, tunakuwa na kitita chao mahususi, kwa maana kwamba pooling yao inakuwa ni tofauti pia katika kuweza kuadminister makundi kama hayo. Customer journey yetu sasa, ili tuweze kwenda vizuri, ni kwamba mwanachama katika makundi hayo anaweza akasajiliwa. Yale makundi ambayo yanajiunga kwa hiari kama mtu mmoja mmoja na watoto, wale wanakuja ofisini na wanasajiliwa. Lakini kabla ya kusajiliwa wanapewa masharti, vigezo na masharti, kwa sababu kitu ambacho unapata wewe anaweza si kwamba ndio anapata huyu.
Yeah.
Although mwisho wa siku tutakuwa na kadi za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa hata upataji wa huduma hospitali ni tofauti, pamoja na kwamba wote tuna kadi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa hiyo ni vyema mwanachama akaelewa kwamba anataka kununua kitu gani na anapokinunua ananufaika na nini, ili sasa asije kafika kituoni akasema bana, mimi na kadi ya NHIF, asitegemee kwamba atapata kila kitu, kwamba kuna vitu ambavyo atavipata na tumekubaliana, ndio maana akalipa. Contract of insurance ni ambayo ina uwazi, hamna kuuziana mbuzi kwenye gunia. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumuelimisha mwananchi vizuri kabla hajaelewa na kuweza kutumia fedha yake kwa ajili ya kununua bima yetu.
Lakini sasa tuna baada ya kumsajili tuna michango. Wale waajiri wanalipa michango kila mwezi, lakini yule ambaye anakuja kwa hiari analipa one time payment kwa mwaka mmoja. Premium yake inakuwa upfront ni mwaka mmoja. Lakini huyu ambaye ni kama mwananchi sasa, kwa mfano mngekuwa wanachama wetu kila mwezi, basi sisi tungekuwa tuna wabili, mnalipa monthly 6% of employees basic salary, mtakuwa mnalipa hiyo na mnapata huduma. Sasa tunakusanya hii michango na tuna utaratibu ambao tumeimprove sasa, baada ya kumfuata mwajiri kwamba mwajiri akiwa kwenye dawati lake anawasiliana na sisi kwenye mfumo, ana generate invoice mwenyewe kabisa na anailipa. Na kule kwenye vituo huduma inafunguka tu kama ilivyo kwenye kingamuzi. Kingamuzi ukilipia huna haja kwenda kuingiza tena namba, kinafunguka chenyewe, unaona picha tu, unajua kabisa kwamba subscription yangu iko active. Kwa hiyo ndio inavyotokea. Kwa hiyo waajiri wanakuwa compelled kulipa michango kwa wakati, kwa sababu usipolipa mchango ni kwamba mfumo utakuwa hufai. Yaani ukienda kupata huduma mfumo unafunga. Kwa hiyo kama kadi haina mchango haitapata huduma. Hiyo inapungua. Kwa hiyo wadau wetu wakubwa waajiri wa sekta binafsi na wale wa serikali. Na kama juzi mtakuwa mmenisikia nasema kwamba serikali imelipa kwa wakati. Yaani kuna wakati of course huko nyuma ni kwamba kulikuwa na malimbikizo, lakini sasa serikali kama mwajiri naye analipa kwa wakati. Anasubmit michango yake kwa wakati, na kwa sababu inajulikana usipolipa hatutakupa huduma na hakuna njia mbadala ya kulipa. Kwa hiyo jukumu letu la kusajili, lakini kukusanya michango. Lakini sasa kusajili vituo vya kutolea huduma, sisi hatumiliki vituo na hatuwezi kukusanya fedha sisi halafu tunachukua vituo sisi, inakuwa pale hamna good governance. Kwa hiyo kuna separation kwamba tunasajili vituo na vituo tumesajili zaidi ya 9,000 sasa hivi. As of June tumesajili zaidi ya vituo 9,000. Na hivi vituo ni kuanzia zahanati mpaka hospitali za taifa za rufaa. Hizi ni zenye umiliki wa aina tatu: kuna serikali, madhehebu ya dini pamoja na mashirika binafsi. Kwa hiyo ushirikishwaji wa sekta binafsi pia umefanyika hapa katika utoaji wa huduma za matibabu. Hivyo vituo tumevisajili kwa ngazi zote hizo na umiliki wote huo. Sasa mwanachama anapokuwa na kadi yake ana uwezo wa kwenda kupata huduma katika kituo chochote katika hivyo vituo 9,000. Na Tanzania sisi ndio the widest, ndio the largest insurer in terms of coverage, in terms of network of facilities. Leo hii mtu akienda yuko Tunduma anatoa kadi yake, alikuwa Dar es Salaam, ameenda Tunduma anatoa kadi yake. Akienda Mtambwe kule Pemba anatoa kadi yake kwenye zahanati ya kijiji pale. Akienda Mwamgongo au Mtego wa Noti Kigoma anatoa kadi yake na mtembee jamani kidogo muone. Si ndio?
Tego.
Kwa hiyo wote ninachotaka kusema ni kwamba angalia jirani yako, kituo kinachotoa huduma kinaweza kikawa kinatoa huduma ya NHIF kwa namna ambavyo tuna mtandao mpana.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye sisi tutachukua fedha yake alafu aseme kwamba nimekosa mahali pa kwenda kutibiwa. Kwa hiyo you can imagine wide network of facilities and hence portability of NHIF card across the country. Sasa unapoenda kwenye kituo, nadhani mshasikia pia kwamba ukiwa na kadi ya NHIF bwana unaenda hospitali mara moja kwa siku. Unaona, wanasema huwezi kwenda zaidi ya mara moja. Hilo mtakuwa mmeshalisikia. Sasa ukweli ni kwamba unaweza kwenda mara nyingi tu, ila tumeweka utaratibu kwamba ukienda, sisi tumeweka visits zile ziko nne. Visit ya kwanza, visit ni uhudhurio.
Mm.
Kinachokupeleka hospitali ni kitu gani?
Mm.
Mimi naenda is a normal visit. Nimejisikia vibaya, nimeenda hospitali. That is a first visit, normal visit. Nimeenda. Kwa hiyo anani authorize, na kama kadi yangu ina michango, maana yake itakubali. Kwa hiyo napata huduma. Sasa ya pili, inawezekana kituo kile hakina vipimo. Bwana, kuna vipimo, kuna vituo sio lazima kiwe na kila kitu.
Mm.
Hakina kipimo fulani, na daktari anahitaji kufanya kipimo ili aweze kujua namna atakapo address shida yangu. Kwa hiyo pengine hamna MRI, lakini daktari ameprescribe MRI, kipimo cha MRI, magnetic resonance image, ameprescribe. Kwa hiyo pale kituoni sasa inabidi wanirify kwenye kituo kingine ambacho kina kifaa hicho, kipimo hicho. Kwa hiyo kuna referral. Kwa hiyo naweza nikatuma kwenye kituo fulani. Ninapotuma kwenye kile kituo nakuja kwa sababu gani? Kwa sababu nimekuwa referred na kituo kingine. Either kwa sababu ya kipimo au nimekuwa referred. Kwa mfano mtu ametoka Amana ameenda Muhimbili, the same day amepewa rufaa kwenda kule.
Kwa sababu ya teknolojia, wataalamu pamoja na vifaa kilichomfanya akatoka, kwa sababu labda Amana haina vitu hivyo ambavyo Muhimbili inayo, na lengo letu ni mwanachama apate huduma bora. Hudhurio jingine linaweza likawa ni dharura. Nimeenda nyumbani nimetibiwa, kwa mfano Regency. Sasa nimetibiwa Regency, nimeenda asubuhi nikiwa town, ofisi yangu iko town mjini, jioni nikazidiwa, lakini mimi nakaa Goba, Masana pale hospitali ni jirani yangu, si ndio? Nikienda tu hivi bila kujieleza, itaonekana huyu kadi yangu imeshatumika asubuhi Regency pale, kwa hiyo nitakuwa denied service. Lakini yule ambaye ananipokea anajua kwenye mfumo itakuwa imeandika kwamba huyu tayari amesha, kama ni dharura, tafadhali tumia dirisha la dharura kumpokelea. Kwa hiyo atanipokea kama dharura. Same facility au hata kama nimerudi tena Regency, inawezekana hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona ambavyo nikitoka nyumbani na kadi yangu naweza nikarudi hospitali hata mara 10, naweza nikaenda kwenye kituo zaidi ya kimoja the same day, na sababu za kunipeleka zipo. Kwa hiyo ndio uhuru wa kupata huduma mwanachama alionao. Sasa hapa kuna vitu ambavyo tutavizungumza. Moja ni kwamba ili mimi niweze kupata huduma katika kile kituo, sasa hivi tunatumia mifumo. Ukienda kwenye kituo kuna mfumo, anakuambia kadi yako anaingiza kwenye mfumo. Juzi tumesikia kwamba mfumo wa NHIF haufanyi kazi kiasi kwamba mwanachama amekaa muda mrefu zaidi ya masaa 6 kituoni. Sasa ufafanuzi wake uko hivi, pale kituoni kuna network ambayo inamleta NHIF, si ndio? Ili tuweze kuwasiliana lazima kuwe na utimamu wa mfumo wa NHIF na utimamu wa mtoa huduma. Mtoa huduma yeye ana mfumo wake. Ili uweze kwenda NHIF lazima upite kwenye ile, kama ingekuwa ni bomba basi na mimi nitoke kwenye bomba langu nipite mpaka nikamuone NHIF nichukue taarifa nirudi. Kwa hiyo kama hapa hamna connectivity, maana yake ni kwamba hakutakuwa na mawasiliano. Na ndio maana neno mawasiliano kwamba kuna taarifa zimetumwa na taarifa zimepokelewa. Kwa hiyo vituo pia vina mfumo wake, NHIF na mfumo wake. Mtandao wa internet ndio unaotuunganisha. NHIF akiwa hana mfumo, yani akiwa haonekani, maana kituo hakiwezi hata kikiping namna gani hakiwezi kufika NHIF. NHIF akiwa na mfumo huo vizuri, kituo kama kenyewe hakifikiki, ni kwamba hamna taarifa ambayo inaweza ikapatikana. Kwa maana hiyo mwanachama anaweza akapata usumbufu. Sasa katika vyote hivyo ni kwamba sisi tunajitahidi mfumo mara zote uwe timamu. Na tuna secondary link. Kama kunakuwa na main service provider kuna breakdown, maana yake kuna secondary link ambayo itahakikisha kwamba at least minimum services zinaendelea ili wanachama wetu wasipate shida. Na kwenye vituo na kwenyewe anapaswa kufanya hivyo ili aendelee kufanya biashara. That is business. Sasa inapotokea sasa hatufikiki kabisa, tumeongea na mtoa huduma kuambia kitu cha kufanya ili mwanachama wetu apate huduma. Kwa hiyo hutakaa ukute kuna foleni, wanachama wamekaa mahali wanasema tunasubiri mtandao wa NHIF urudi. Hutakaa usikie kitu kama hicho, kwa sababu tuna SOP yetu tumeweka standard operating procedure. Inapotokea kitu kama hiki fanya hiki, inapotokea hiki fanya hiki. Inapotokea kwa mtoa huduma na yeye anakuwa kwamba mfumo wake uko chini, hawezi kufika NHIF, ana utaratibu wake, anawasiliana na sisi, tunamwambia wewe tumekuwa exempt kwa muda huu uliotoa taarifa kwamba endelea kuwahudumia wanachama wetu kwa staili hii. Mfumo ukirudi kwako sasa, maana yake kutakuwa na utaratibu wa kupata zile authorization number. Kwa hiyo tuelewane tu kwamba hakuna mahala ambapo mfumo au activity yetu itamsumbua mwanachama. Tumeensure vitu kama hivyo. Swala jingine ni swala la dawa. Dawa tunajua vituo sisi tuna dawa zote zilizosajiliwa nchini na zikaingizwa katika kitita cha mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa bei mbalimbali. Na tujue hapa kwenye utoaji wa dawa. Dawa jamani, tunajua ikitumika vibaya ni sumu. Sasa sio kila kituo kinaruhusiwa kuandika kila dawa. Vituo vinatofautiana. Na si NHIF hapa tuzungumze mwongozo wa afya nchini, kwa sababu sisi NHIF tuko chini ya Wizara ya Afya, hatuwezi kwenda kinyume au kuwa juu ya wizara kwenye mwongozo. Maana yake kuna zahanati, kuna dawa ambayo haruhusiwi kuandika kwa sababu hana mtaalamu wala hujuzi wa kuweza kuhimili madhara ya ile dawa endapo mgonjwa yatampata.
Hypertensive drug ambayo pengine ni level S. Level S ni kuanzia hospitali za kanda kama nasema Bugando, Regency, Aga Khan kwenda tuna national referral akina JKCI, Moi na Muhimbili. Dawa ya level S mtu akiprescribe, akiandika katika ngazi ya zahanati, kwanza haruhusiwi kustore, haruhusiwi yani kuhifadhi tu haruhusiwi. Unaona? Kwa hiyo hawezi hata kuiandika. Lakini hizo hospitali nilizokutajia zina ICU, zina madaktari bingwa wa kuweza wenye uzoefu ambao wanaweza akamudu ile changamoto ambayo itasababishwa na ile dawa pengine kama mwananchi atakuwa ameitumia. Ndio maana kuna kwa sana ngazi za uandishi wa dawa, na si kwamba mtu anasema hii bima afya haipo. Ni kwamba kwa level yangu ya kituo sipaswi kuandika dawa kitu kama, kwa sababu na sisi jamani tusahau, kuna wakati tunawaingilia madaktari, tunaanza kumwambia bwana, sasa sikiliza, mimi kwa kweli malaria yangu bila Metakelfin ya Italy haisikii, si ndio? Mimi natoka nyumbani na diagnosis yangu, diagnosis ni kipimo. Natoka na dawa yangu kichwani, alafu naenda kwa daktari kuhalalisha sasa na nadharia yangu. Madaktari wamekuwa ungwana sana siku hizi. Na ndio maana mimi sikuwa daktari. Ningekuwa daktari ningekuwa namwambia sasa, wewe kama umeshamaliza umefuata nini hapa? Si ndio jamani? Kwa hiyo kuna ya unakuta asilimia kubwa, alafu tulikuwa tunatarajia basi ikifanyike na watu ambao ile ngazi ya uelewa labda ipo chini, kwamba wananchi labda wakulima ndio wanafanya. Sisi ambao white collar jobs ndio unatoka unasema kwa kweli mtoto wangu dawa ya kikohozi last time aliyotumia ikamfaa ni hii. Sasa kumbe kuna vitu kule nyuma ya mpaka kuja kukuandikia ile dawa, kwa sababu daktari kaona nini, yule mtu wa maabara kaona nini, anarecommend kitu gani. Kwa hiyo inawezekana tuna dawa ambazo tunatumia, we are responding to mosquito bite by a hammer, na matokeo yake ndio unakuta saratani imeongezeka, figo zimeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo hapa nachotaka kusema kwamba NHIF inahakikisha kila mtu anapata dawa. Vituo vinatakiwa kuwa na dawa zile kwa level yake. Jamani, asilimia mpaka 70 ya income ya vituo inatoka kwenye dawa. Hivi mimi nifungue kituo changu leo, halafu dawa sijaweka, maana yake namtegemea jirani. What type of business is that? Asilimia 20 pengine inatoka kwenye vipimo na asilimia 10 kwenye consultation, ile ambayo kumuona daktari, sababu na yenyewe inalipiwa. Kwa hiyo sisi tumehakikisha kwamba vituo vinatoa dawa kwa wanachama wetu. Na ni wajibu wangu mimi kituo. Huyu bwana akija kwenye kituo changu, maana yake nikikubali akiondoka bila dawa, maana yake nimepata hasara. Tuliposimamisha utoaji wa form 2C kwenye hospitali za ngazi ya mkoa kwenda juu, nadhani ilikuwa mwezi wa 6 tulisitisha ule utaratibu na ilikuwa kwenye vyombo vya habari tulisema. Maana yake hatujapokea tena malalamiko. Na hospitali mapato yake yameongezeka maradufu. Kumbe walikuwa wanatoa biashara kwa watu wengine sasa. Kwa hiyo badala ya kuitumia kama changamoto ikigeuzwa kwamba fursa sasa. Kumbe ningeweza nikaingia makubaliano na pharmacy iliyoko nje ya hospitali yangu, nikamwambia bana, hizo dawa ambazo nilikuwa naandika form 2C NHIF unawapa wagonjwa, naweza nikaingia makubaliano nikanunua kwako kwa bei ya jumla, zikaja kwangu, sababu mimi nina uhakika wa wateja na kulipa mwisho wa mwezi. Ndio maana hata hujaona wenye pharmacy wanaandamana kwamba mbona kama tumenyimwa biashara. Kwa hiyo inafanyika organically tu. Sasa wale wengine ambao ngazi ya hospitali za wilaya kushuka chini ambao wana uhaba wa dawa, wana option mbili. Moja, kuandika form 2C zile kwenda kwenye pharmacy, bado zipo zile form, na ndio maana bado pharmacy zinafanya biashara na NHIF. Mbili, kuchukua mkopo kutoka NHIF. Tunawapa mikopo ya dawa, tunamlipa MSD, please supply. MSD kama hana hiyo dawa, wanaenda kuchukua kwa private suppliers, na hii ni kwa wote kuanzia zahanati mpaka hospitali ya taifa. So kwenye hilo, pamoja na kwamba sisi tumechukua fedha yako na tutategemea kwamba kituo kikupatie huduma zote, tunahakikisha bado kituo kina uwezo wa kukupa hivyo vitu. Yaani ukienda kituoni usihangaike. Kwa hiyo tuna wajibu pia pale. Na kuna mahala nilisha kusema kwamba NHIF ni taasisi ambayo tunakaa katikati ya mteja, amini katikati ya mwanachama na mtoa huduma. Kwamba mtoa huduma akisumbua, maana yake anamsumbua mwanachama. Mimi niwepo pale ili mwanachama huyu ambaye nimechukua fedha yake asipate usumbufu. Huyu mtoa huduma akisumbuliwa na mwanachama, nipo na nahakikisha kwamba namlipa kwa wakati. Twende kwenye madai. Madai vituo tumeshasajili, anamtibia mtu wetu. Sasa kwenye madai, sisi tunawalipa watoa huduma kwa wakati, na niwaambie 70% ya income ya vituo inategemea NHIF. Ndio maana leo hii wazee mkienda unakuta mtu akifungua tu kliniki yake leo anatamani aanze kufanya kazi na NHIF. Look around, fanya ni survey, utaona mtu amefungua polyclinic anataka NHIF.
Ameenda kuchukua mkopo, lengo lake ni kufanya biashara na NHIF kwa sababu ya ile client base na anajua inalipa. Na tungekuwa tumlipi mtu kwa wakati, mimi ningeendaje kuchimbia hela yangu sehemu ambapo labda inakaa miezi mitatu, minne, mitano sijalipwa. Kwa hiyo tunawalipa kwa wakati. Na sasa hivi bahati nzuri tuko mwenyekiti hapa kwa upande wetu, yeye ni mkurugenzi wa IT. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kabisa kwamba madai unapotibiwa, madai yanakuja saa hiyo hiyo. Zamani ilikuwa unajaza fomu inakaa kwenye kituo, mwisho wa mwezi yule mwenye kituo anaajiri tena watu wanaingiza zile takwimu, baada ya kuingiza na kuchakatwa ndio anapeleka NHIF. Mwezi mwingine wa pili huo hujapokea fedha yako. Ikija kwetu lazima tufanye quality check, verification na ndio tukulipe. Mwezi wa tatu huo. Na inavyokuwa. Kwa hiyo mtu anasema tunachelewesha kumbe process yenyewe inaweza ikachelewesha. What we did ni kwamba tuliona kama ni changamoto hii. Sasa namna ya kuitatua ni vipi? Tukaanzisha ile online claim submission. Kwa maana ya kwamba ukienda hospitali sasa hivi, kuna hospitali tuseme kuanzia ngazi ya mkoa kwenda juu, ni kwamba ukienda hospitali hamna kujazishwa tena fomu. Unaenda kwenye signature pad pale, anajaza taarifa zako kwenye mfumo, una sign kwamba umeingia. Na the moment kadi yako inakuwa authorized pale, unapata taarifa kwamba bwana Lelo, kadi yako namba hii hapa imetumika Rabininsia Memorial Hospital tarehe fulani saa fulani kupata matibabu. Kama utambui mwamala huu, toa taarifa ya NHIF kwa namba ya bure, inakuandikia pale. Kwa hiyo unapata huduma. Nikimaliza inanitaka ni sign. Nikisha sign ile fomu inakuja NHIF real time, ambapo kuna madaktari sasa nyuma, tunasema nyuma ya mfumo huku, ambao wana process yale malipo, yale madai. Kwa hiyo tuna process live. Imeingia sasa hivi Muhimbili, kuna mtu ambaye ana process yale madai huku nyuma. Kwa hiyo inapokuja mwisho wa mwezi namwambia tu wewe Muhimbili, leta ile monthly report, leta summary. Unajua madai ni kama haki. Haki mahakamani huwezi kuletewa, lazima udai. Kwa hiyo lazima aandike kwamba anatudai, and what we do ni kwamba tunamlipa. Kwa hiyo tunalipa yale madai yake. Kwa hiyo ule muda umeshuka kutoka 90 days mpaka 45 days, na mpaka sasa hivi tunaenda kwenye kuna watu ambao tunalipa 14 days, tunawalipa hawa watu kwa wakati. Lakini pia imeepusha fraud. Nilivyokuwa nasema watu wanajaza fomu, huyu mtu wa huduma kuna wakati pia anakuwa na kachemba kake, anaweka fomu pale, watu wanabushi. Anakuja na mlima wa fomu alafu anaharakisha kwamba anacheleweshwa madai yangu. Lakini sasa hakuna nafasi ya kudokta vile. Na ninapomaliza kusign, ninapomaliza ile udhuru wangu na nikasign, message inakuja kwenye simu yangu, kiasi cha fedha kilichotumika. Kwa hiyo kama kulikuwa na ujanja wa kuingiza vitu ambavyo sio, wananchi pia wamekuwa wakitupa taarifa, jamani, mimi nimeenda sehemu fulani nimemwona daktari, lakini imekuja shilingi 35,000 na nimemwona tu daktari. Nimemaliza hajaandikia dawa, kipimo wala kitu gani. Nimemwona kaniambia wewe kanywe tu maji mengi. 35,000 jamani. Wanapiga simu wanatuambia. Sasa uzuri unajua kuna consultation, kumuona daktari ni huduma na yenyewe. Kwa hiyo unaanza sasa kumpiga shule kidogo kwamba sawa, ile ni ada ya kumuona daktari. Umeona? Lakini kuna mwingine atakwambia kitu mimi sijui, ni wale wanasema kwamba sasa mimi jamani sijui kutaga yai, lakini yai bovu na yai zuri najua. Mimi nakwambia nimeenda kwenye kituo fulani na hapo nimepewa tu antibiotic hii hapa ambayo najua kwenye duka la dawa ni shilingi 15,000. Sasa kumuona daktari kipimo hiki hapa alafu na dawa hii 220,000. Naomba mfuatilie. Na ukifuatilia kweli unakuta kuna vitu ambavyo wameongeza. Anapoongeza sasa ndio unasikia fraud. Na ndio tunachukua hatua. Kwa hiyo wanachama wanatupa feedback, we act on time na kuweza kuokoa hivyo vitu. Sasa kuna eneo la udanganyifu. Tunachukua hatua kwa wale ambao wanafanya udanganyifu. Kuanzia kwenye member registration, tujue kila process kuna mahali ambapo mtu ataona hapa kuna namna ambayo naweza nikanufaika. Kwenye usajili, kwenye watoa huduma wenyewe, wakati wa kukutibu na hata baada ya wewe kuondoka kituoni. Kwa hiyo kuna fraud bado zinafanyika. Ndio maana tuna kitengo maalum cha kuzuia udanganyifu. Kwa hiyo kinazuia, lakini bado wale ambao wanadanganya tunachukua hatua. Ndio mmesikia juzi kwamba kuna vituo Mbeya, Kilimanjaro, wapi tumeokoa fedha nyingi. Nitawatajia hizo takwimu baadaye. Lakini ile kazi tunafanya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi mpaka kuweza kubaini mtandao mpana.
Kwenye usajili watu wanagushi, nakwambia bwana, wewe ukitaka kumsajili mwenza wako tuletee nakala ya cheti cha ndoa, alafu namba ya NIDA huyo mwenza sasa. Kwa hiyo cheti cha ndoa unakuta chenyewe kimepikwa, yani ndoa za kupikwa za kutosha. What we do, tunashirikiana na wenzetu wa RITA, lakini pia na hizo mamlaka ambazo zinahusika katika kufunga hizo ndoa. Tunajua mtu ambaye anahusika na ndoa hapa ni RITA, lakini RITA ametoa leseni kwa wachungaji, maaskofu, mapadri na mashehe waweze kufungisha. Kwa hiyo kila anayefunga ndoa lazima, anayefungisha ndoa lazima awe na leseni. Na mwisho wa mwezi wanafanya retirement, kurudisha vile vishina vya vyeti ambavyo wametoa na vinakuwa kwenye mfumo wa RITA. Kwa hiyo tunapokuwa kama mtu anajua amebalansisha vizuri, huku nyuma tunafuatilia kwa wenzetu, wanatuambia hiki na hiki na hiki. Kwa wale ambao wanafanikiwa kupenya, bado tukirudi tunawabana na mwisho wa siku wanalipa zile gharama zote. Kwa hiyo mfuko uko imara, lakini pia kupigwa mawe huku na watu ambao ambao watu wanaona fursa ya kuiba kule ipo, na ndio tunachofanya kazi ya kufanya kila siku. Wale watu wa fraud, wa anti fraud wanafanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha watu wale ambao walifanikiwa kuiba wanarudisha zile fedha na tunaweza kuzirejesha. Hiyo sasa ni kuanzia huko mpaka huko, lakini kwa sababu nimeongea muda mrefu, the bottom line sasa, sisi tumefanya maboresho makubwa katika kutoa huduma kwa wanachama wetu. Moja ni kwamba sio kila mwanachama anahitaji kuja ofisini. Wale wanaojisajili kwa hiari, akiwa na namba yake ya NIDA tu, akipiga ile 199 tuna create request yake, akiwa na namba ya NIDA tunamwambia basi wewe sasa umechagua kifurushi kipi, lipia. Ukipiga ile nyota 152 nyota 00 alama ya reli, ile syntax ya serikali ile, ile ukiingia unaweza kujisajili. Lakini pia kwenye mtandao wetu, kwenye tovuti yetu, kujisajili online, anaweza akajisajili. So na malipo ukafanya, kwa sababu utapata mpaka control number. Hii tunataka kumuongezea urahisi mwananchi ajiunge conveniently badala ya kusafiri kutoka hapa. Kwa mfano kutoka hapa unaweza ukaenda mawasiliano tower pale, I mean PSSF complex, au ukaenda I mean ilipokuwa wizara zamani, au ukaenda ilipokuwa makao makuu ya NHIF. Sio lazima uende ofisini kwetu, you can do that. Unalipa michango. Kitakachokuleta sasa ni kuja kuchukua tu kadi yako. Na chenyewe tunakifikiria namna ya kukirahisisha. Labda wakati wa kujiunga unasema kwamba na kadi yako unataka ikufikieje. Hata tukikwambia leo jamani ongeza hapo shilingi 500 kwa ajili ya delivery. Kama unaweza ku deliver pizza, what about the insurance? Si ndio? Kwa hiyo tuangalie huko. Ni mahali ambapo tunaangalia. Sehemu nyingine ni matumizi ya tehama pia huku kwenye huduma. Kwamba mtu ameenda kituo kimoja kwenda kingine kwenda, ili tuweze kutrack, lakini imsaidie pia kupata huduma. Kulinki mifumo yetu na labda na RITA na NIDA, BRELA, TRA na nini, kwa ajili ya kuhakikisha kabisa hata mwajiri, kwa sababu waajiri pia kuna ambao wanafanya wanagushi. Leo hii mimi nina mwenza mmoja na watoto wawili na nimebakisha nafasi zangu. Sasa kwa sababu mwajiri ndio anaruhusiwa kusaini fomu yangu, anaweza akaniongezea pale watu wake na akatafuta viambatanisho akavileta. Kwa hiyo kuna kugushi kwa namna hizo zote. Kwa hiyo ile inamwezesha mtu wa NHIF kuweza kubaini kama kuna udanganyifu. Kwa hiyo hii linkage inatusaidia kupunguza hizo fraud. Lakini pia solution kwa mwajiri, kweli mwajiri ana na hivi kuna internet banking, mwajiri hahitaji kutoka ofisini kwake kuja NHIF. Anapokuwa ameongeza staff mpya, anatufahamisha, tuna generate membership number tunampatia. Anapokuwa kuna staff ame exit kwa sababu ya kifo, kwa sababu ya mobility. Unajua mimi siwezi kusema nani ile kufukuzwa kazi. Ni mobility, si ndio? Anatoka hapa anaona labda pengine panamfaa zaidi kwenda kufanya kazi. Leo niko NHIF, kesho naweza nikaja Mwananchi hapa mkaniajiri kama meneja masoko, na which is not bad. Nadhani Victor utakuwa umeelewa. Nikapata kazi hapa na nikafanya tu kazi. Lakini mwanzoni nilikuwa NHIF, ninapokuwa natoka basi mfahamishe NHIF na sisi tunafunga ile huduma. Umeona? Kwa hiyo mwajiri ile tehama imekuwa solution kwa mwajiri, imekuwa solution kwa provider, anapata malipo yake kwa wakati. Sasa mtu ana exit NHIF kwa kuacha kuleta michango kwa wale watu wa hiari, au kwa mtu kuondoka kazini kwake, lakini kwa utumishi wa umma I mean, au kwa kufariki, lakini kwa utumishi wa umma pia anaweza kastaafu. Anapostaafu sisi tuna fao la ustaafu kwa watumishi wa umma. Ili niweke wazi, ni kwa watumishi wa umma peke yake. Kwa sababu hata wakati tunakuwa designed wanachama walikuwa ni watumishi wa umma peke yake. Yeye na mwenza wake kwa kipindi chote cha kilichobaki cha maisha yao. Wanakuja tunawasajili upya, lakini lazima atimize awe amechangia miezi 120 tuweze kumsajili. Na maboresho mengine ni kwamba kama mnavyojua serikali ilifanya marekebisho ya utegemezi kutoka miaka 18 mpaka miaka 21. Wale watoto ambao tulikuwa tumewatoa tumerudisha. Ilikuwa kila ukitimiza birthday ya 18 wewe mtoto mtegemezi NHIF na yani that night leo una click 18 and that's the end of your card. But tulichofanya tumeimprove kwenda miaka 21 kama serikali inavyosema kwamba wale watoto waendelee kuwategemea. Lakini wale watoto pia ambao pengine sasa anatoka lakini bado yuko shuleni, tunampa fursa mzazi kuendelea kumchangia kama mwanafunzi kula alipotumia kadi ile ile. Na kingine ni kama nilivyosema kwamba being NHIF tuna kama kiongozi pia kwenye insurance. Tunatoa pia bima kwa makampuni binafsi ambayo yanaona kwamba bwana naweza nikanufaika na NHIF. Lakini anakija tunakaa mezani kama hivi tunasema jamani, sisi NHIF tunatoa huduma kwa misingi hii hapa. Basi kama umevutiwa utafuata misingi. Anasema sasa pamoja na misingi nataka ni kitu cha ziada. Sasa kama mtu anakuja anasema nataka pizza yangu naomba uweke mushroom na nini, kama hiyo unachaji shilingi 50, mimi niko tayari kulipa shilingi 70. Sometimes mtu anataka huduma na lengo letu ni kuhakikisha mwananchi yote anafikiwa na bima ya afya. We are taking them on board. Cha mwisho ni kwamba sisi ni wadau. Kutumia neno wadau maana yake ni kwamba katika UHC, Universal Health Coverage, sisi tuna role kubwa ya kuplay kwa sababu tuna uzoefu wa kutoa hizi huduma. Kwa hiyo kama insurance mwingine yoyote, kama mdau mwingine yoyote, NHIF anaalikwa kutoa maoni ya namna ambavyo pengine anaona hili linaweza likafanyika kirahisi. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukishirikiana na kama alivyokuwa anasema waziri, sheria iko mahali pazuri, ile draft ya sheria iko mahali pazuri, ikishawasilishwa bungeni, ikitangazwa na ikipitishwa kuwa sasa imekuwa ni sheria, maana yake itakuja na maelekezo yake sasa. Na sisi tutakuwa tunatekeleza kama watu wengine wowote. Kuna mahali watu wanasema kwamba hiyo UHC hiyo ni NHIF sasa. Unaona ilivyo eh? Sasa ni is different. Kwa hiyo itakuja sheria ikiwa na maelekezo yake. Kwa hiyo sisi mchango wetu kule ni kwamba pengine kama una design kitita kinaweza kikaweje, uzoefu wetu ule wa namna ya kupata huduma. Lakini where are we looking to? Sisi tunaona kabisa kwamba ni fursa nzuri na nafasi tuliyotumia kutoa elimu kwa wananchi ni kwamba itawasaidia waweze kufanya decision wakati huo. Au hata kama inakuja kuwa lazima sasa, usije ukawa unaona kwamba ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo huku unashangaa, huku sheria inakutaka ujiunge. Kwa hiyo huku utakuwa umeshazoea kwamba kumbe nikikata bima naweza nikachukua kadi yangu kwenda kule. Jamani, we are heading to a cashless society. Si ndio? Kwa hiyo kitakuwa labda unaenda kwenye kituo una fedha yako pengine ikawa ngumu, lakini ukiwa na kadi yako ya insurance unajua kabisa utalipia kila kitu. Lakini leo hii, hata leo hii mtu akiwa na shilingi 100,000 akiugua akienda Muhimbili anadhani itamtosha? Kwa sababu huwezi kujua utaandikiwa kipimo gani. Ndio hapo utafika pale utaanza kusema hebu niongezee hela kidogo. Lakini ukiwa na kadi ya bima ya afya ni uhakika wa matibabu. Kwa mwenyekiti, naomba nirejeshe kwako sasa.
Nashukuru sana, nashukuru Bwana Leo. Ya amejitahidi kuongea kwa kifupi kwa sababu mambo ni mengi. Ni mengi sana, ni kwa kifupi kwa sababu NHIF ni kubwa, ni kama nilivyokuwa naeleza mwanzo. Hapa ameeleza yale tu ambayo yanawagusa wale ambao ni wanachama wa NHIF, lakini bado kama nilivyosema, NHIF inagusa hata wale ambao sio wanachama, kwa sababu alipokuwa akieleza hapa ameeleza mpaka masuala ya mikopo. Kituo kikishakopa kikapata dawa, maanake kinahudumia watu wote. Hauwezi kuweka dawa ukasema nitahudumia wa NHIF tu. Kwa hiyo ina maana availability ya dawa inakuwa kwa mtu yeyote. Ndio maana nikasema inagusa kwa watu wote. Akinunua vifaa tiba atatumia kutibu watu wote. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo tunajitahidi kufanya. Kwa hiyo hatuko nje yale malengo ya NHIF ambayo NHIF iliwekwa kufanya nini, tunajitahidi sana kufanya hivyo. Kwa vitu vyote tunavyovifanya, cha kwanza ni kuhakikisha tuko kwenye malengo yale ya mfuko. Lakini pia kama alivyokuwa naeleza, yani mwanachama ndio tumechukua fedha yake, kwa ni lazima ile convenience aweze kuipata.
Sasa tafsiri kama alivyokuwa anasema hapa zinaweza zikawa tofauti kulingana na upande upi unaieleza hiyo hali. Kwa mfano sisi tukiulizwa, na ndio ukweli, tunaamini ndio ukweli, ukisema ni kwa nini mwanachama hataki kupewa form 2C, ni usumbufu. Yaani mimi nataka nikija kama hapa ndio hospitali nimalize huduma zangu kwenye roof hii, niondoke niende nyumbani. Lakini nikikupa nafasi ya kwamba bwana utafika hapa alafu utapewa kipimo tu, alafu dawa utaenda kuzurura huko barabarani kutafuta na unaumwa, ukweli ni usumbufu, si ndivyo? Ila huyu anayeenda kupokea fomu kule inawezekana akaipokea tofauti. Nikimwambia kwamba sasa Mwananchi Communications hawatatoa tena ile fomu, inawezekana akaipokea tofauti. Lakini lengo la sisi ni kuhakikisha mwanachama hapati usumbufu, na ndio ukweli. Sidhani kama kuna mtu atataka kwenda hospitali asipate huduma zote pale, na ndio inapokuja dhana ya kwanza kuchagua niende wapi, kwa sababu unaanza kuangalia pale nitapata package yote au sitapata package yote. Kwa hiyo amezungumza hata level za madawa. Nadhani wakati anaeleza kwenye utoaji wa dawa hapa, mimi nikawa nakumbuka hapa kwamba yes, kuna kitu kimoja ambacho kwenye jamii hii alikuwa anaeleza ni misingi ambayo imewekwa na taifa. Wizara ya Afya inasema dawa hizi lazima zitolewe hapa kwa sababu alizokuwa anazieleza, aidha ni uhifadhi, utaalamu na nini. Kuna dawa nyingine ukipewa ikienda tofauti huna uwezo wa kudhibiti, si ndivyo? Lakini pia hata usugu kwenye magonjwa watu wameshafanya tafiti, ni mambo ya kisayansi. Yaani sio kwamba mtu anaibuka tu anaanza kusema. Unapougua ugonjwa huu hapa, utaratibu wake wa tiba unakwenda hivi, hauwezi kuruka kwenda kule. Sasa haya yote sisi ni lazima tuwe compliant, kwa maana ya kwamba sasa anayefanya ni yule mwenye kituo. Sema sasa lugha ambazo zinatumika mara nyingi ndio shida kidogo. Ukifika pale hospitali hawezi mtu akakwambia kama alivyokuwa anaeleza vizuri bwana leo kwamba yaani lugha inatakiwe kwamba mimi sina uwezo wa kutoa hii dawa, whether ungekuja na cash au ungekuja bila fedha kabisa, yaani siruhusiwi kukupa hii dawa. Ila sasa jibu rahisi linakuwa labda huyu halipii NHIF ndio halipii hii dawa, linakuwa ni jibu rahisi. Kwa hakuna kitu kama hicho. Ndio maana unakuta hata kwenye initiative tulizokuja nazo kwenye mobile app ambayo tumekuja nayo, tumejitahidi kumwezesha huyo mtu hata aweze kuenda kwenye kituo specific, kwa sababu kile kituo si kimekuwa pegged na level kwamba kiko level gani. Akichagua ile dawa au huduma apewe ujumbe kwamba NHIF inatoa hii huduma, ila hiki kituo ulichoenda ndio hakiruhusiwi kwa level yako. Kwa hiyo huduma ipo tayari. Katika maelezo aliyokuwa anayatoa, kuna mobile app ambayo ipo inamsaidia mwananchi pia kujua vitu kama hivyo. Yote yote ni kuhitaji kupunguza ule usumbufu kwa mwanachama ili mwanachama aweze kupata huduma ya NHIF kwa urahisi. Amezungumza pia masuala ya uhakiki wa haya madai. Najua ni maswali ambayo yanakuwa yanaibuka mara nyingi sana. Sisi tuna ni shirika la umma, ni fedha za umma. Hata ukileta fedha yako unataka itumike vizuri, ni lazima sisi tuje tuseme kwako tumetumieje hiyo fedha yako, sawa? Ukija ukakuta kwamba fedha tulioitumia hatukuitumia sawa sawa, bado utakuwa na maswali. Kwa hiyo utatuhitaji sisi tuweke controls tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba matumizi ya fedha yako vizuri. Kwa hiyo inawezekana sisi tukaangalia wakati wa kuchakata dai tukasema no, utaratibu hapa haukufuatwa. Ni kitu cha kawaida kabisa, na insurance zote zinafanya hivyo, zinafanya hivyo zote. Inawezekana baadaye tumesha kulipa dai lako, lakini zikaja taarifa. Sio tunazungumza mambo ya taarifa, tuna whistleblower policy na nini, ikaja taarifa. Unajua yule bwana pale pamoja na kwamba ulimlipa, kuna kitu hiki kilitokea. We go back kuweza kuangalia. Tunaangalia hilo, sio? Lakini pia kwa sababu ya utaratibu wa kazi zote, hata nyie hapa najua kuna auditing zinapita, si ndivyo? Audit inaangalia mambo yaliyopita ya nyuma, si ndivyo? Huko nyuma we mwaka uliopita ulifanyaje, si ndivyo? Kwa hiyo unaweza kukuta audit inapita inasema nadhani hapa kuna utaratibu fulani hapa unaonekana haukufuatwa, hiki hapa kwa taratibu zilizopo hapa haukufuatwa. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma pia kucorrect, kuangalia nilifanya nini kule nyuma. Sasa zote hizo ni katika kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ambayo ni mazuri na hasa kuhakikisha fedha ambazo tunazikusanya kutoka kwa umma zinatumika vizuri. Nashukuru kwa ufupi.
Ndiye haya ambayo tuliona kwamba tueleze, lakini najua kutakuwa kuna maswali ambayo yanaweza yakatufanya tuweze kueleza kwenye angles tofauti tofauti ambazo hatukuweza kuzisemea hapa. Nashukuru. Labda kama kuna kuongeza kabla hawajaanza kuuliza maswali.
Asante sana, labda mimi niongeze tu kitu kimoja kwamba lengo la mfuko ni kuendelea kuwa karibu na wanachama wake. Tunayo dhamana na ndio ahadi ambayo tumewapa wananchi kwamba kadri mnavyokuwa mnataka huduma ndivyo tunavyotoa huduma hizo. Na kwa ujumla ni kwamba tumejitahidi sana kumsikiliza mteja anataka nini, na ndio maana tumekuwa na call center ambayo inafanya kazi masaa 24 kama alivyoeleza mtoa mada. Lakini pia vituo vingi vile vikubwa ambavyo ni very strategical kwa maana ya attendance ya wanachama, tumeweza pia kuweka madaktari wetu pale ambao pia wanafanya kazi muda wote, hata muda ule ambao ofisi imefungwa wanaweza kufanya hilo jukumu. Lakini pia sisi kama viongozi, wasimamizi wa mikoa na maeneo mbalimbali, tupo karibu pia na wanachama wetu. Tuna forum mbalimbali ambao tunakutana na wadau, lakini yote pia ni kuangalia kwamba mwanachama wetu anapataje huduma. Na ndio maana ukienda kwenye vision yetu na mission objective ni kuwa the fund of the choice in sub-Saharan country, kwa maana ya kwamba zile huduma ambazo watu wanazichukua basi wazione zinafaa, kwa sababu kwa sasa tumepiga hatua pia, tunahudumia mataasisi mengine ambayo yana branches pia ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo katika hizo hatua tunaona kwamba mfuko inahitaji nguvu nyingi na maarifa katika kuweza kuwahudumia wanachama wake. Lakini pia katika maeneo mengi ukiangalia makundi mbalimbali, kwa sasa mfuko pia unahudumia hata waandishi wa habari pia ni maeneo ambao wananufaika na hizi huduma ambazo tunatoa kwa machinga mbalimbali. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ile dhana ya bima, kwa sababu tunavyoelewa tunatofautiana kwenye kipato, wengine wana kipato kikubwa, lakini lengo ni kwamba mwanachama Mtanzania apate huduma bila kuwepo na ukomo wowote wa kifedha, na ndio shabaha ya mfuko kuangalia namna hizo ndofanya, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hizi initiative zote unaweza ukakuta kama alikuwa anasema kwamba kwa sasa dawa unapata pale kituoni. Kuna ndugu zetu ambao wanatibiwa wanatoka mikoani, the first time anakuja Dar es Salaam na amekuja kwa ajili ya shida. Anafika Dar es Salaam hapa anaambiwa bana, hiki kipimo hakipatikani hapa, hii dawa haipatikani hapa. Do you imagine sisi wenyewe tu ambao tuko region hapa tunahangaika. Je, mtu aliyetoka Songea huko ndo mara yake ya kwanza kuja? Maanake mwisho wa siku anahatarisha, ndo nasikia mtu kaibiwa simu. Lakini pia kuna wakati mwingine anahitaji dawa hizo pia azisubiri. Kwa mwisho wa siku ni kwamba kama hamna intervention yoyote ya kuweza kuweka watu karibu, kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo one stop center, then hizi zote za kulipia bima zitakuwa bure. Unaweza kukuta kwamba tunakwambia bana, ukilipa kifurushi ni 192,000, lakini kuja kupata hiyo huduma ya 192,000 imekuwa ni 200,000, ambao unakutana na mwanachama anakuambia si bora ningelipa tu keshi. Kwa tunachojaribu kuangalia ni kwamba huduma, namna ya gharama iwe ni rahisi na upatikanaji wa ile huduma pia iwe very simple na accurate pasipo kuvunja taratibu zote za tiba nchini. Kwa sababu kama unavyoelewa sasa hivi kuna maradhi ambayo yamekuja mbalimbali, lakini pia hizo zote yanatokana pia na matumizi. Ameeleza hapa vizuri sana. Kuna wakati mwingine sisi ambao tunahudumia hapa, mwanachama yuko kituoni, unapigiwa simu. Sasa yeye anakwambia mimi niliingia kwenye nini? Kwenye Google. Au kuna wengine pia mwanae yuko tu udaktari mwaka wa kwanza. Yaani mwaka wa kwanza ndo kaingia chuo ndo daktari. Hivi sasa Juma tunafanyaje hapa? Hii tumia hiki. Kwa mwisho wa siku ni kwamba katika uelewa wa mtandao pia na watu kusoma makala mbalimbali zimeleta uelewa umekuwa mkubwa. Sasa ule uelewa lazima sasa uwe harmonized. Watu tuelewane, tuje kwenye table moja. Ndio maana kazi ya mfuko kuendelea kuhakikisha kwamba inatoa elimu kwa wanachama wake kila wakati, ili wanachama waelewe usahihi na wapi pa kupata huduma pasipo kuwepo na ukomo wowote. Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru, asante sana. Naomba nikaribishe maswali ambayo najua yatakuwepo mengi ili tuweze kuendelea kutoa ufafanuzi zaidi.
I think it's been interesting to hear you guys are you're in a very complicated business. So it is eye-opening kusikia namna ambavyo your vision is, but yes, na mandate perhaps kidogo tofauti na private healthcare providers, health insurance providers, kwa maana ya kwamba nyie you are pegged to government efforts that open up avenues of coverage kwa watu ambao otherwise might not be insured and so might not be insurable sometimes. So yeah, lots to think about, and I think mimi ni kuwashukuru for just walking us through it, na Hasa just to hand over back to Lilian and the team for them now to just really get this ball rolling. Tuone tunaenda maswali gani, and then we take it from there.
Okay, thanks Victor. Labda sasa ni wakati wetu wa kujaribu kupata ufafanuzi wa hapa na pale, lakini kwa kuanzia niwashukuru kwa presentation nzuri na imeeleweka, mmekwenda in depth. Lakini kuna mahali ambapo binafsi ningetaka kujua labda pengine mbali ya haya mazuri yote mnayoyafanya, wanasema hakuna zuri lisilokuwa na changamoto. Sijui ni matatizo yapi makubwa ambayo ninyi sasa hivi mnayaona yanawakwaza kwa kiwango kikubwa, na mngependa nini kifanyike ili kufanya sasa mfuko huo uweze kusimama na kuweza kutoa huduma ambazo hazitaweza kuwa na maswali ama kelele nyingi, zinaweza zikawepo, lakini ni zile za kawaida. Yeah.
Sawa, nadhani tulienda kwa kujibu moja moja.
Sawa.
Na inawezekana katika kurespond moja akajibu na ambalo alitaka kuuliza mwingine, sivyo?
Yeah.
Tunakubaliana hivyo eh?
Sawa.
Sawa, nashukuru. Kwa hiyo karibu. Jibu.
Asante. Alivyomalizia sasa, nilikuwa na swali na kwamba tukasimama tena kana kwamba tumeanguka. Kwa hiyo kidogo sasa sijui alikuwa anamaanisha nini ili niweze kujibu kwa ujumla wake.
Aha.
Yaani maana yangu ni kwamba mnatenda mnayoyatenda ni mazuri, tumeyasikia, lakini hakuna mazuri yasiyokuwa na changamoto. Sasa mngependa nini kifanyike? Yaani nyinyi mnafikiri mnaweza mkafanya nini ili kuweza kuona mfuko wenu sasa unatoa huduma bora zaidi? Mnatoa huduma nzuri, lakini zipi yaani mngependa kitu gani kifanyike ili muweze kufanya utoaji wenu wa huduma uwe bora zaidi ya hapa mlipo?
Pengine labda nimsaidie my dear sister. Kwa mfano hivi karibuni wiki iliyopita tu na ile kauli ya waziri kule kwamba mfuko unaelemewa na NCDs, claims zinakuwa nyingi kuliko pato halisi, ikiwa ni mojawapo kati ya changamoto ambazo NHIF inazipitia kwa sasa. Sasa nafikiri ndipo ulikuwa unaelekea nini hali halisi afya ya mfuko kwa sasa tunavyoiona in the next 5 years, tutakuwa na mfuko wa aina gani na nini kifanyike, kwa sababu NHIF ndio baba na mama wa afya ya bima nchini.
Exactly.
Ikitingishika NHIF, maana yake ni mamilioni ya Watanzania, itakuwa shida. Wote tunatamani kuiona imesimama zaidi kuliko ilivyo.
Sawa. Asante. Nashukuru kwa kuwa wazi hapo. Maana alikuwa akimaliza aulize hilo.
Walisema ni mapacha.
Sawa. Sasa naomba kwanza nieleweke ile kauli ya waziri, na alikuja kufafanua juzi, ila tarehe 29 alikuja kufafanua tena alipokuja akazungumza na waandishi wa habari Dodoma, na nadhani mliwakilishwa pia. Aliclarify alichokuwa anasema tarehe 29 wakati anafungua regional meeting ya WHO ni kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukiza, na magonjwa haya ni gharama si tu kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa taasisi, mfano Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa sababu hata ukiangalia insurance nyingine zina cover zile zina cover kwa limit kubwa sana. It's like utaambiwa ufanye co-payment. Lakini kwa NHIF sisi kwa mfano yule anayejiunga kupitia kwa mwajiri ni kwamba saratani tunatibia, tunagharamia figo kushindwa kufanya kazi, inaitwa dialysis, ambayo inaenda mpaka shilingi 260,000 kwa session moja, up to 4 sessions per week. So unaweza ukaona mtu kama huyu kwenye family sasa mkipata mkiwa mnatumia taslimu ni mzigo. Kwetu pia tunapopata watu wengi wa namna hiyo inaweza ikawa mzigo na kiasi kwamba ika compromise sustainability of the fund. Na hakuna mahali ambapo alisema kwamba mfuko umeshindwa au umefilisika au kwamba mapato yake yamezidi, matumizi yake yamezidi yale mapato kiasi kwamba sasa labda pengine inabidi tuanze kukopa na kufanya nini kuweza kufinance zile liabilities zetu. Kwa hiyo aliweka very clear Kwa hiyo ni kitu ambacho amekiongea, lakini namna ambavyo kiliongelewa sivyo hivyo alivyomaanisha. Alikuja kufafanua juzi kwamba alikuwa anamaanisha nini kwenye mfuko. Kwa hiyo ile NCD is not a concern to NHIF only. It is concern even at the individual level. Ndio umetoa mfano mtu wa saratani ambaye dozi inaanzia shilingi 720,000 mpaka milioni 15 kwa cycle, inategemea na huyo mtu yuko katika nani gani, yuko katika stage gani. Ni mzigo katika family. Kwa hiyo ile ongezeko lipo. Kwa hiyo hata hatua za kuchukua sio NHIF tu ichukue hatua. Ndio maana unaona kuna marathon tunahamasisha pia na sisi eh. Kuna marathon nyingi zinafanyika. Kuna lifestyle, naona hata kwenye gazeti kuna wakati mlikuwa mnaandika vizuri tu kwenye lifestyle, kuna daktari, column ya daktari anashauri. Zile ni efforts ambazo tunatakiwa tufanye collectively wote. Sasa kwetu sisi pia tunahamasisha wanachama, tunatoa elimu ile kwamba jamani hizi lifestyle. Tuna vipindi ambavyo pia tunadhamini ambavyo vinapelekea kutoa elimu kwa wanachama ili waweze kuwa na staili za maisha ambazo sio hatarishi. Unajua mwisho wa siku tunakuja kwenye huko. Sasa NHIF changamoto ambazo tunazipata sasa, ambazo ilikuwa ni msingi wa swali, ni kwamba changamoto ya kwanza ni ule uelewa wa bima ya afya to the public. Ile nimesema mwanzo, mtu anasema kwamba jamani, nikilipa na nisipougua hela yangu inaenda wapi? Ile nilosema nalo mwanzoni, ile changamoto ni kwamba dhana ya bima afya kueleweka. Sisi kama drivers wa health insurance nchini tunaona kwamba hiyo ni challenge kubwa. Hata kama hawatajiunga na NHIF, watajiunga kwenye taasisi nyingine, ni kwamba mtu ana perception kwamba asipougua kwa kweli ile hela yake imeenda bure. Kwa hiyo bora ajiunge wakati tayari is a known risk. Sasa na watu kama hao pia wanakuja wakati kwenye hizi voluntary. Though tuna gatekeeping ambayo tumeweka ya mwezi mmoja kwa watu ambao anakuja mwenyewe yule, kwa watoto tumeweka hadi miezi 3. Na niwaambie mwanzoni ilikuwa anakuja mtu mtoto kabisa, unaona amevaa colostomy bag, yani njia ya haja kubwa haitoi, kwa hiyo anamwekea kitu kinaitwa colostomy bag ile kwa ajili ya, anasema anatakiwa afanyiwe upasuaji wa milioni 1.5. Anakuja mtu anakuambia nimeenda hospitali X, wameniambia bwana hapa siwezi kugharamia. Kwa hiyo cha msingi hapa niende tu NHIF, nije NHIF. Amekuja na mtoto hapa na anakuambia kabisa, yani wazi wazi, bwana nimeambiwa nije NHIF, nikilipa 50,400 basi nitapata bima na hata kitambulisho kikichelewa kutoka basi mtanipa kibali cha kuendelea na huduma. Yani anaona yuko sawa 100%. Sasa mtu kama huyo unaanza kumuelimisha, na kumbuka ukianza kumuelimisha mtu kama yuko desperate, anaanza kuona unamnyima haki yake ya kuingia humu aweze kutumia pool la hela lililoko kule, aanze kutumia. Kwa hiyo understanding kidogo inatupa changamoto sisi wakati wa kuimplement. Kwa hiyo tumeweka measures in place kuhakikisha kabisa hatupokee kesi kama hizo.
Okay.
Changamoto ya pili ni fraud. Bima yoyote duniani inakumbwa na fraud, iwe hata hizi za magari na nini. Kuna wakati mtu atakuwa anaweka utaratibu tu ili mradi anufaike, na bima haitaki, hutakiwi unufaike na yale malipo ya bima yalivyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa sisi wa bima ya afya ni kwamba mwanachama akiugua anapaswa atibiwe na ile bima yetu, lakini mtu anapotumia tena kadi ile kwa ajili ya kunufaisha, kwa wale unakuta wanazimana kadi, huyu anaenda kujiandikisha na mwingine, anaingia kwa daktari mwingine, na wanahakikisha wanafanana jinsia ili mambo yasiwe mengi. Tuna cases ambazo kwa wakati mmoja mtu amefariki aliyeazimishwa kadi. And sasa kuandika cheti cha kifo, si unajua tena inakuwa. It's very simple kwa azima, lakini inapofika wakati ule inakuwa ni ngumu. Unaona ndugu anasema hili limekuwaje? Sasa hebu kwanza tuongee pembeni hapa. Kwa hiyo mnachanga milioni 7 kwa ajili ya kulipa ile bill, alafu tena ndio mwanze kuchanga kwa ajili ya kusafirisha mwili. Unaona inavyokuwa eh? Unaona inavyokuwa. Kwa hiyo kuna maeneo kama hayo ni changamoto. Ndio maana sisi tuna introduce sasa, maana tunasema changamoto na suluhu yake. Tuna introduce utambuzi wa ICT. Kuna baadhi ya hospitali kuenda sasa hivi point to point ni kwenye mfumo. Kwa hiyo wewe uliingia pale, daktari unaenda kumwona daktari kwenye mfumo, daktari anakuona. Unaenda kwenye kipimo, ule wa kipimo anakuona kwenye mfumo na anakuona physically mpaka unapoondoka. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya kitu kama hicho. Tunaposema wewe tumelinki mifumo yetu ni kuhakikisha kabisa kwamba sio watu ambao wanaingia na wale ambao wanastahili peke yake. Kwa hiyo eneo la fraud ndio linatupa pia changamoto. Na pia mmeona tukiwa tunakamata, msikie habari ya Mbeya juzi hapa, kuna habari ya Kilimanjaro, Tumechukua hatua na watoa huduma tumewaondoa wale ambao wame defraud mfuko, tumewaondoa. Kwa Kilimanjaro kuna maduka ya dawa tuliondoa, kwa Mbeya kule kuna kituo tumekifutia usajili, lakini hatua nyingine zinaendelea. Anarudisha fedha sawa, lakini kuna hatua nyingine anazopasa kufanya. Kwa hiyo mfuko uko salama kwa kuhakikisha kwamba tunachukua hatua hizo. Lakini kuongezeka kwa gharama za matibabu, hili ni swala ambalo even at the individual level, lakini kwetu sisi zinaongezeka. Unajua sasa unapoenda hospitali kitu hiki kilikuwa kinauzwa shilingi fulani, lakini unaambiwa sasa hivi bana, chuma hii ya kumwekea mtu kwenye goti ilikuwa let's say 1,500,000, lakini sasa hivi kwa sababu mtu anasema tumeleta vita ya Ukraine kule, si ndio jamani, eh? Kwamba hiki kifaa kimepanda bei. Sasa it is a challenge to us pia kama consumer wa vile vitu. Na hapa tunachotaka ni kuwa na regulator wa health insurance, wa huduma za afya, si ndio? Kwa maana kwamba leo pia leo anaweza kafungua kliniki yake, anasema mimi jamani, hapa kumwona daktari ni shilingi 500,000. Si kama hoteli tu, ushakuwa ni 500,000, anaweza kusema hapa bwana, kikombe cha kahawa shilingi 5,000. Utaki kwa mama Aisha pale shilingi 200, unaweza ukaenda. Kwa hiyo hiyo sasa imeingia kwenye health. Inapoingia kwenye health, kuna watu ambao tunawadiscriminate kuingia kule kupata. Kwa hiyo kuna baadhi ya hospitali unakuta mtu anasema kwamba hii gharama zilivyo kubwa kiasi kwamba hata hawezi kujiunga na NHIF kwa walivyoziweka. Lakini wewe ungetamani ukiwa kwako Masaki, hospitali iliyoko jirani, ukiugua uende pale na NHIF yako ikutibie. Kwa hiyo ni changamoto ya pili, kuongeza kwa gharama za matibabu. Hii kuwasilisha vyeti mambo ya kugushi mshazungumza, lakini ule uhiari sasa. Uhiari ni changamoto wa kujiunga na bima za afya. Wote mnajua toka miaka 70 ambavyo bima ilikuwa ni lazima kwa vyombo vya moto. Sasa kuna watu wanakata bima kwa sababu ya trafiki, lakini kuna watu wanakata bima kwa sababu wanaijua kwamba itawasaidia. Anathamini chombo chake, anajikatia bima. Vivyo hivyo sasa iwe kwamba mtu anathamini afya yake ndio aweze kukata bima. Hili mwarobaini yake ndio kama mlivyosikia Mheshimiwa Waziri akisema liko hatua nzuri tutakapoifanya kwamba sheria ya bima afya kwa wote. Manake haiji kwa maana ya kwamba sasa unakamatwa bwana, wewe unajua wewe hujalipa na kadhalika. Itakavyokuja ni kwamba inaongeza fursa zaidi, kwamba kuna mwingine anataka apate kifurushi cha bima kwa ngazi mpaka hospitali ya wilaya. Kwa niliko mimi sijawahi kufikiria labda kwenda hospitali ya mkoa wala kwenda hospitali za taifa ya rufaa, lakini nipate bima hata kama nitalipa shilingi 50,000 niweze kuwa na uhakika wa matibabu wakati wote. Kuna makundi ambayo itakuwa ni lazima kwao kujiunga. Hayo makundi yajiunge kwa ulazima wake. Mfano hata juzi Mheshimiwa Waziri alikuwa anatolea mfano wa wanafunzi. Kama sasa hivi wanafunzi wote wa vyuo ni lazima kuwa na bima ya afya, iwe ya NHIF au iwe nyingine, lakini onesha kadi ya bima ya afya. Nimeona hata baadhi ya shule za sekondari anasema unapo, maana na mimi ni mzazi sasa, anaambia anapowasili aoneshe kadi ya bima ya afya ambayo iko valid au aje na malipo ili sisi kama shule tuweze kumchangia. Sasa tunapokuwa na utamaduni kama huu, ni rahisi hata sheria itakapokuja kutakuwa hamna kukamatana mashati, kutakuwa na utaratibu mzuri wa utekelezaji wa hayo yote. Lakini kingine tunachokutana nacho ni ile uelewa general. Amesema Evans hapa kwamba mtu anaenda kwenye kituo pengine anaambia hiki hakitolewi na NHIF. Natoa tu mfano kipimo cha typhoid. Wote tumesoma nani biology, si unajua jamani ile ya form 2 ile ambayo unafundishwa salmonella kwamba typhoid inaenezwa na salmonella typhi, lakini sio kila salmonella anaeneza typhoid. Kumbe tunaweza tukaa hapa tumekula vitu ambavyo tunakuwa na salmonella, lakini ukimulika kwa ndani ni kama mbu tu, sio kila mbu anaeneza malaria. Ingekuwa hivyo sisi ambao tunakaa kwenye stuli ndefu jioni, basi ingekuwa yani ni vulnerable kila wakati. Kwa hiyo kunahitaji vipimo sasa, na nadhani kuna wakati waziri alikuwa naibu waziri wa afya alisema kuna vipimo hapa vya rapid test, tunaita rapid test, kipimo cha haraka cha typhoid. Kile kimepigwa marufuku, lakini bado kuna watu wanavitumia katika vituo binafsi. Na zahanati unakuta anakitumia, anasema typhoid shilingi 5,000. Halafu ukiwa na NHIF hailipii. Kumbe hapaswi hata kufanya kile kipimo. Si ndio? Kwa sababu kinasema uongo, majibu yake sio precise kama ambavyo ingekuwa anafanya titration au ingekuwa anafanya kitu kinachoitwa nini ile culture and sensitivity. Culture typhoid unajua nikipima leo. In fact watu wengi tunaenda tunasema ninavyojisikia, yani ni typhoid kabisa. Daktari, hebu naomba nipime typhoid. Sasa daktari yeye lazima justify kwamba ni kwa nini anakupima typhoid, na yeye ndo anatakiwa Afanye huo utafiti kwa sababu yule ni mtafiti. Akusikilize chief complaint ni nini, aangalie kwa shule yake ile na experience hii kitu kina associate na nini, then akutume maabara, mtu wa maabara akupime. Wa maabara naye ana muda wake. Kuna vipimo vinachukua masaa 2, kipimo kingine kinachukua dakika 15. Ndio unakuta kuna malalamiko, mtu anasema tumekaa hapa toka asubuhi, halafu tumeambiwa kuna huduma tunapata, lakini tumesubiri majibu sijapata. Hasa kumbe si kosa kile kipimo kuchukua muda mrefu, ni kwa sababu ya namna ya kipimo kilivyo tu. Yaani kama ukitaka hii full blood picture dakika 15 kinatoka. Lakini kuna kingine ambacho unaambiwa uje kesho. Sasa mtu akiambiwa aje kesho anaona kwamba ni usumbufu. Lakini kufanya culture huwezi kufanya chini ya masaa 12. Culture subject vile vimelea kwenye ile specimen, kwenye solution, kwenye medium fulani, ambapo baadaye ataona kwamba kama hawa ni salmonella, salmonella gani? Ni typhi au ni salmonella plain? Kama ni typhi, maana yake huyu mtu ana typhoid. Halafu akienda mbali zaidi anasema amereact kwenye nini? Ana level 3 za dawa. Anaanza na hii ya kwanza. Ame subject kwenye solution fulani. Hawaja react, maana yake hawajafa. Akaenda stage ya pili, amewasubject pale hawajafa. Stage ya tatu amesubject kule wamekufa. Kwa hiyo hata anapomwandikia daktari anamguide kwamba nimeona Salmonella typhi kiwango hiki, na kwenye hii hapa reaction ilikuwa non reactive, ya pili non reactive, ya tatu amereact. Kwa hiyo hata akikuandikia dawa anajua kuandikia dawa level fulani. Lakini kuna mwingine level 1 tu inakubali kwamba dawa hii imereact. Kwa hiyo ndio anayemwandikia mteja. Kwa hiyo ule uelewa wa public, na nadhani hata hapa itakuwa imebadilika sasa uelewa wetu. Tusitoke nyumbani na diagnosis na dawa zetu. Hiyo inaleta malalamiko, na uzuri sisi tuna solution ya malalamiko kwamba tunatoa elimu kwa watu wetu, lakini tuna kituo cha huduma kwa wateja masaa 24. Lakini pia watu wamekuja kuelewa kwamba NHIF ni mkombozi. Unapopata mgonjwa wa saratani nyumbani, unapopata mgonjwa wa figo zimeshindwa kufanya kazi, unapopata mgonjwa anayehitaji upasuaji wa moyo advanced ule, ni fedha nyingi. Lakini anapokuwa na NHIF at least kunakuwa na nafuu. Na unaona wanatoka hata vyumani wanakuja kuuliza huku nikiingia nitapata hiki.
Yeah.
Mwambie sasa ukija hivyo ndio upate kabisa. Kwa sababu that's a known case and then you are bringing a loss here. Kwa hiyo understanding, na tunaomba tushirikiane na nyinyi jamani kuweza kutoa elimu kwa umma, kwa sababu tunajua nyinyi pia mna CSRs, mna majarida ambayo mnatoa kwa ajili ya uhamasishaji wa afya.
Yeah.
Sisi tuko tayari.
Okay. Labda kwenye fraud hapo, umezungumzia zaidi inayofanywa na wanachama wanapokwenda kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini ziko fraud nyingine ya watoa huduma vis-a-vis ambao wanatajwa baadhi ya staff ndani ya mfuko kumingo. Hiyo ikoje? Lakini pia kama tunaweza kupata namba, kuna kiasi gani cha fedha kimeokolewa katika hiyo controlling ya fraud, na hii ni jinai kama ina fall pia kwenye uhujumu uchumi. NHIF ina kesi ngapi ambazo imepeleka watu mahakamani kwa kuhujumu mfuko?
Okay. Nashukuru. Nianze kwanza kueleza lile la
Mbeya.
ile fraud umesema, fraud inakuwa kati ya ukizungumza ya wanachama, vituo, lakini ipo ile ya vituo na staff. Tunasema unajua tuko kwenye jamii sisi, si ndio Watanzania sisi wenyewe, na sisi wenyewe ndio tuko tumeajiriwa NHIF.
Yeah.
Kwa hiyo kukutana na kesi ambayo staff wanahusika sio kitu kigeni, kama ilivyo kwenye taasisi nyingi tu, ni fraud zinatofautiana tu, si ndivyo eh? Yaani kesi za makosa haya ya kufanya uhalifu au nini zinatofautiana tu. Hata mwananchi unaweza ukaajiri mtu baada ya muda fulani ukakuta amefanya kosa fulani, amefanya nini, kulingana na anavyoona yeye ni fursa imejitokeza, si ndivyo? Kwa hiyo kila sehemu, si ndivyo? Kwa hiyo sasa sisi being part ya jamii hii tunayoizungumza, tunaweza tusikosekane, lakini na sisi tunazo taratibu zetu kule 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 ndani, sio?
Kwamba unafanya nini. Sasa fraud alipokuwa anazungumza hapa ina mnyororo mrefu kweli kweli. Ni mrefu. Maana yake inaweza ikawa ya kukusudia au inaweza ikawa sio ya kukusudia pia. Sawa eh? Huyu mtu unapozungumza fraud inaanzia kwanza kwenye wanachama. Mpaka tukacommit inawezekana ni namna tunavyoandikisha mwanachama, si ndivyo? Kama tunaandikisha mwanachama, ndio maana nikasema inaweza ikawa ya kukusudia isiwe au isiwe ya kukusudia. Lakini kwenye kuandikisha wanachama kuna masharti, miongozo ya kufuata ambazo ndio tunazoziita ni controls, si ndivyo? Sasa inawezekana kuna watumishi wakaonekana hawakufuata ile miongozo. Nilikuwa nazungumza hapa mambo ya auditing yale, si ndivyo? Kwa sometimes inajitokeza kwamba wakati auditor anakuja kuangalia anakuta kwamba kuna kitu huku hakikufuatwa, labda hakikuonekana, lakini mimi ninapokuja kureview hiki hapa hakikuonekana, nayo inaweza kuwa termed kama ni fraud kwa sababu hukufuata ile miongozo. Kwa kutokufuata ile miongozo umesababisha huyu mtu aingie kwa kutokufuata ule utaratibu, hatimaye akaweza kutumia gharama ambazo hakustahili. Sawa, eh? Kwa hiyo hiyo nayo inaonekana kwamba ni fraud. Lakini pia tunachakata madai ya watu wa huduma, si ndivyo? Tunachakata madai ya watu wa huduma. Kwa hiyo expectation yetu ni kwamba tufuate ile miongozo, si ndivyo? Sisi tulioko ndani tufuate miongozo ambayo tumejiwekea. Tuchakate kwa kufuata miongozo mpaka tufike mwisho tuseme kwamba madai haya ni halali kuyalipa. Sawa? Inaweza ikajitokeza aidha kwa kusudia au kwa kuto kukusudia, huyu akawa ameruka, hajafanya vile inavyotakiwa. Kwa sisi kwa taratibu zetu za ndani, ukija ukaangalia kwenye majalada yetu na namna tunavyoishi, utakuta tuna watu ambao sisi pia wamechukuliwa hatua ndani ya taasisi. Sawa? Utakuta tuna rekodi kubwa tu ya watu wamechukuliwa hatua. Kwa hizo nazo naweza nikasema ni zile ambazo unaona kwamba hii hapa inawezekana huyu kashirikiana na mwajiri. Sasa tafsiri ya kushirikiana nayo unajua inakuwa ni tafsiri ya kushirikiana na mtoa huduma inakuwa kulingana na miongozo tunavyoisema. Kwa hiyo umeshirikiana naye kweli au kushirikiana naye kweli inategemea na hayo matokeo yamefanyika vipi. Sijui kama nimelijibu sawa sawa kwa muuliza swali.
Bado sijapata namba.
Hujapata namba, lakini hili la mahusiano limeweza kukaa sawa sawa.
Yes,
Sawa.
yes, at least kwa sababu idea yako ni kwamba mnashughulika na hivi vitu ndani, havijafikia level ya kutoka outside kwenye vyombo vya sheria, si ndio? Kwa mna classify kama vile wamekiuka miongozo yenu ya ndani, so bado iko internal.
Ya, ni kwa sababu ya labda niweze kuongeza hivi, sio iko tu internal, kuna nyingine kesi zimeshaisha, nyingine zinaendelea, lakini hata huku nje kwenye maelezo aliyokuwa anayatoa hapa, yani unaposema kwamba kuna kesi ambayo unaona kwamba inawezekana hii kulikuwa kuna fraud, si ndivyo?
Okay. Okay.
Zipo taratibu za kuzifuata, zipo taratibu kulingana na aina ya fraud iliyotokea, hata kwa huyu mtoa huduma. Sio kwamba akiwa mtoa huduma basi mimi naweza nikasema tu nimeconclude hii ni fraud, si ndivyo? Kuna sehemu ambayo ninahisi, si ndivyo? Ninapohisi manake naenda kufanya uchunguzi zaidi, sawa? Kuna sehemu ninashindwa kufanya uchunguzi zaidi, si ndio? Nikiona inafanana fanana na rushwa na nini, napeleka kwenye chombo. Alikuwa anazungumza tunashirikiana na vyombo, napeleka PCCB, yani hata mimi mwenyewe siwezi, ni ya nje lakini si unanipata? Kwa kuna vingine utaona hata vituo tunavyovisimamisha hivyo, kuna kesi nyingine mimi mwenyewe siwezi kuihandle kama NHIF, ni lazima niende PCCB. Kwa jamani, kwa dalili ninazoziona, kwa uwezo wangu na mamlaka yangu mimi, yani ile nini mandate yangu mimi, hii siwezi kulifanyia kazi, napeleka kule PCCB. Pia hata kwa staff, ikitokea ni staff wa ndani likiwa na dalili hizo, pia ninaweza nikasema natumia taratibu za ndani za ajira, si ndivyo? Lakini ikifika mahala fulani nasema hata taratibu za ndani za ajira nazo hazikubali, si ndivyo? Ni lazima niende tena kwenye mamlaka nyingine bila kujali kwamba ni staff au sio staff, sawa? Na haya yanapokuwa yanajitokeza, ni kweli kama ulivyosema, unapochunguza si unaangalia kilichosababisha ni kitu gani, si ndio? Mnyororo wote ule unauona, sawa? Unamgusa, atakuwa ni mtu wa huduma kama mwajiri, yani ni kituo X, si ndivyo? Inamgusa yeye kama mmiliki wa kituo, sawa? Inafika level nyingine tunaona sasa huyu kituo X yeye kama yeye hayuko aware na wala hajawahi kuwa na intention ya kufanya fraud, huyu kituo X, si ndivyo? Lakini kuna huyu anayeitwa mtaalamu sawa, huyu ni daktari, si ndivyo? Huyu ni nesi, katumia utaalamu wake. Kwa sababu mimi naweza nikamiliki kituo, si ndivyo? Lakini mimi sio daktari.
Huyu mtaalamu sasa amefanya manipulation, amefanya kitu ambacho mimi hata sikuwa na uwezo wa kutambua kwamba hapa anafanya uhalifu, si ndivyo? Inapotokea hapo unakuta hata tunahama tunakwenda kwenye mabaraza ya usajili wao wataalamu, yaani kwamba kesi hata mimi mwenyewe siwezi nikadili nayo, alafu huyu mmiliki tena naye siwezi kudili naye. Kwa hiyo inabidi nimchukue huyu nimpeleke kwenye yale mabaraza yanayomsajili, professional bodies zile, kwa jamani, sasa huyu ni mtu wa kwenu, mmempa na certification kwamba anastahili kufanya hiki, si ndivyo? Angalieni hiki alichokifanya ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo channels za kudili nayo hayo mambo ziko nyingi kwa utaratibu huo. Nashukuru. Nadhani anaweza kapata figures zile alichokuwa nataka.
Figures, eh? Figures ziko za kutosha hapa na nyingine ambazo hajauliza. Kwa hiyo twende kwenye kwa June 2022, ndio mwaka wa fedha uliopita. Tukumbuke kwamba NHIF inafanya investigations mpaka inakuja na confirm kwamba this is fraud na nini. Tumerecover 7.9 billion of fraud. Tumerecover, eh? Yaani zisharudi kwenye mfuko hizo kwa mwaka uliopita wa fedha, na tumefanya chunguzi 86, hizo fraud investigation ndio zimezaa hiyo. Na kingine amesema hapa mkurugenzi, kuwaripoti wale wanataaluma kwenye mabaraza yao kwa ajili ya hatua stahiki. Ni wanataaluma 65 waliripotiwa. Yaani hapa ni daktari na nani anafanya malpractice ameripotiwa. Wanachama 141 tuliwafungia, lakini vituo 14 vilisitishiwa huduma, na katika hivyo vituo 10 vilitangazwa kwenye vyombo vya habari kwamba ni fraud facilities. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumesha recover fedha zetu, tumevifungia, lakini mtu akikudilia kwamba ni fraudulent facility, maana yake nobody will like to do business with you. Kwa hiyo tumefanya hivyo. Lakini katika hivyo tumefungua kesi 61 ziko mahakamani na zinaendelea. Kuna watoa huduma 29 hao tumepeleka kwa ajili ya, alikuwa anasema mkurugenzi hapa, tumewapeleka TAKUKURU kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hiyo ndio picha ya fraud. Kwa hiyo somebody anaweza akaona kwamba si mfuko unaibiwa kweli. Tunachukua hatua na tunahakikisha kabisa hakuna senti ambayo, yaani hata ukikimbia kuna measures nyingine tunazichukua. Ndio maana nasema hatufanyi peke yetu, tunafanya na wataalamu kutoka katika vyombo vingine na tunahakikisha senti zote zinarudi.
Samahani, just clarity. Hii June 2022.
Financial year.
21, 22.
Financial year.
All right.
Sisi mwaka wa kiserikali unakuwa unaanza 1st
Yeah, got it.
July.
July to 30th June the following year.
Yeah. So it means hii ni ndani ya one year.
Kuna jambo uligusia la umuhimu wa kuwepo na regulator wa health insurance, na nakumbuka NHIF huko mwanzo ilikuwa chini ya SSRA, iliwahi kuwa hivyo, alafu baada ya SSRA kufutwa si.
Sure. Sure.
Sasa nilichokuwa nataka kufahamu, NHIF ni bima na kuna mdhibiti wa bima TIRA.
TIRA ya.
Inaweza ikawa ni nafasi sawa ya kudhibitiwa kupitia TIRA ama ni kuwepo na yule ambaye ni specific kwa ajili ya bima, kwa mapendekezo yenu kama kiongozi wa bima ya afya nchini?
Sawa, naomba pale nilikuwa namaanisha sio regulator kabisa. Maana sisi hatuwezi kuoperate bila regulator. Sisi sasa hivi tuko chini ya Wizara ya yani afya kama taasisi, lakini kuna vitu ambavyo tuna hivi regulator ndio mdhibiti, eh?
Yeah,
Yeah.
Kiswahili inakuwa kigumu.
mdhibiti, yeah.
Tunadhibitiwa. Sema hivyo sijui ina make sense.
Ni sawa, ni sawa.
Ehe, tuko BOT kwenye eneo la investments kuhakikisha kwamba tunafanya investment kadiri ya miongozo iliyopo. Unajua si hatuwezi kufanya investment ambazo labda ni za muda mrefu ambazo sisi tunahitaji hela kila wakati. So tuna guidance yetu ya investment. Kwa hiyo tuna regulate na BOT, lakini regulator mwingine ni kile ulichokuwa kinafanyika SSRA sasa kinafanyika na Wizara ya Kazi. Ehe, kule ile iliyoko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo inaturegulate kule.
Maana yangu pale kwenye regulator ilikuwa ni health services, kwa maana zile gharama zinapopanda mara kwa mara, yaani tuna kaEWURA ketu
Okay.
Kama EWURA.
basi kwenye tuna kaEWURA kwenye bei.
Okay.
Leo hii ukitaka kupandisha bei ya petroli huwezi, ukitaka kupandisha bei ya maji huwezi bila approval ya ile.
Bila hiyo. Yeah.
Kukiwa na regulator wa bei za nini za huduma za afya nchini, itakuwa ni rahisi sasa kuweza kujua kwamba hazipandi kila wakati.
Za huduma za afya. Okay.
Leo huwezi kusema kwamba naanzisha wodi yangu ya milioni 5. Kwa sababu kuna watu wengi utawaacha katika mfumo wa health services.
Na labda pengine mimi mngenisaidia kidogo hapa. Tulipokuwa tunazungumzia namna mnavyotoa huduma zenu, kuna haya malalamiko ya madirisha haya ya dharura haya, kwamba mtu anaweza akawa ameenda, nadhani brother amefanua vizuri sana. Sasa kidogo nipata shida kwenye hii dirisha la dharura. Hivi mnadhani wanachama wote wana elimu ya kutosha juu ya hii kwamba nimekwenda kutibiwa sehemu fulani, sasa nimepata dharura na the same day nakwenda kupata matibabu kwenye kituo kingine? Wanachama wana hii elimu kweli au hata watu wa huduma wenyewe?
Asante. Hiki ni kitu ambacho kinatakiwa kianzie kwa mtoa huduma mwenyewe. Sisi tusingependa wewe uhangaike unapoenda katika kituo cha kupata huduma. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwaelimisha watoa huduma wote. Ndio maana sasa kuna kitu kama SOP, Standard Operating Procedure. Anapokuja mgonjwa mara ya kwanza unafanyaje? Maana wewe si ndio unampokea kwa niaba yetu, unamtibia kwa niaba yetu. Unafanya XYZ. Anapokuja mara ya pili kwa dharura unafanyaje? Sasa kuna wakati kumekuwa na complain na nadhani sasa zimeishia kwa sababu kuna watu wa huduma. Mimi leo hii niko NHIF. Kesho nimeondoka, amekuja mtu mwingine. Orientation ambayo tulipata kipindi hicho probably haifanyiki mara kwa mara kuhakikisha kwamba hata staff wapya wanapokuja wanakuwa na uelewa mmoja. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunatamani watu wa huduma wanakuwa na standard operating procedure ambayo inawekwa hapo, kila mtumishi anapaswa kufuata anapokuwa anamhudumia mtu wa keshi, mtu wa NHIF iweje. Iko hivyo. Kwa hiyo sisi tumeshawaelimisha. Sasa inapotokea kwenye vituo vingine ni kwamba anakuambia anakuwa hajui, ameajiriwa jana au mwezi uliopita. Ile passing of knowledge haifanyiki. Na tumekuwa mara kwa mara tukifanya, ndio maana managers wa mikoa wana groups za WhatsApp za wamiliki wa vituo, za wale watu wa huduma, lakini sisi pia tunatoa elimu kwa sababu wana kitu wanachoita supportive supervision, kwenda kutembelea namna ambavyo huduma zinatolewa vituoni, ni kuwaelewesha kwamba ukienda cha kwanza, maana hapo ningekuwa naweza nikaonesha, lakini ukienda unapofungua ile window ya NHIF kuna sehemu nne ambazo ya kwanza normal visit. Kwa hiyo ukiingiza mtu pale unamwambia amefuata nini hapa? Normal visit mara ya kwanza nimekuja kituo kwa siku hiyo. Huyu sasa nikiingiza kadi yake nikimuauthorize na niambia ameshapata mwanachama husika ameshapata huduma katika kituo fulani saa fulani. Umeona eh? Kwa hiyo kama ni dharura aingie kule. Sasa how do I document? Unajua sio kila dharura inakuwa hivyo. Yeye na yeye ana mamlaka ya kudocument kwa sababu usipofanya hivyo wanaweza akatumia ile window vibaya wale watu wa huduma. Si ndio? Anatumia ile window vibaya. Kwa hiyo lazima kuwe na dharura na yeye ndo anaipima dharura. Kwa hiyo anaidocument tu vizuri kwenye mfumo pale na anampokea. Itampa authorization. Yule wa referral hivyo hivyo anampokea, yule wa follow up visit anampokea. Kwa hiyo sisi tumeweka hizo option nne hapa ili mwanachama asikose huduma. Kwa hiyo ukiangalia hakuna kitu ambacho ni nje ya hizo option hapa.
Nadhani labda kuongeza kwenye hili, sorry.
Labda
Yaani ukimpa mwanachama elimu hiyo, mwanachama atapata ufahamu kama hivi tunavyozungumza, si ndio? Lakini ukiangalia msingi wa mazungumzo yetu toka awali, yaani sisi tunataka huyu akihitaji huduma aende hospitali, ndicho tunachohitaji. Kwa hiyo mtu sahihi wa kumpa hii elimu ni huyu mtu wa huduma. Ndio maana unaposema ukifika sasa mwanachama hajajieleza, si ndivyo? Mimi ndio mtu wa huduma, ninachagua ni normal visit, si ndivyo? NHIF inazungumza na wewe mtu wa huduma, ndio inakupa hizo message zote, yani kwamba bwana huyu alishatibiwa leo kituo fulani, si ndio? Kwa hiyo ina maana wewe ndio unayeona mtu wa huduma ni ujumbe gani ambao NHIF wanakupa kupitia kwenye ule mfumo. Kwa hiyo unatakiwa sasa uchukue hatua nyingine, kwa sababu huyu ni mgonjwa yuko mbele yako, anatakiwa atibiwe, na unazo options.
Akatibiwe.
SOP imeshakwambia these are the options zilizopo, kwa unatakiwa uzifuate hizo.
Nashukuru. Nadhani samahani kidogo alikuwa anataka kuongezea Grace alafu tukukaribishe.
Yaani nilikuwa nataka kufafanua labda kwa sababu unajua kazi ya habari ni kurahisisha zaidi, si ndio?
Yeah.
Yaani ni kwamba mwanachama yeye hatakiwi kuhangaika kwamba hii ni kujua hata ni dharura ama ni nini. Anachotakiwa kujisikia ninaumwa, nimekwenda hospitali asubuhi, lakini jioni naona pressure inapanda. Yeye ndio anachotakiwa kujua na kwenda hospitali. Sasa yule daktari ndio ana mifumo, kwa sababu hata yule mwanachama hawezi kujua kwamba nikienda kule nitaonwa, hajui. Lakini wewe ukishaingiza kadi inakwambia kwamba bwana Lilian, saa 4:05 umetibiwa moja, umetibiwa hapa, kadi inasema tayari umeshatibiwa. Sasa yeye huyo mtoa huduma kwenye dirisha lake ana wajibu wa kumhudumia na ipo sehemu inayomwelekeza yeye aeleze. Kwa hiyo atakachotakiwa labda ni maswali machache tu kukuuliza kwamba labda si atajua labda asubuhi umeumwa nini, labda ataandika sasa kutuandikia pale NHIF kwamba namuingiza kwa sababu hii.
Okay.
Kwa hiyo mwanachama hataki kabisa kuhangaika.
Sasa
Na demo ya mfumo ipo kama hivi.
nimeuliza hivyo kwa sababu moja. Unajua kelele zinatokea wapi? Kelele zinatokea pale mwanachama wenu anapokwenda kutibiwa, akajibiwa kwamba wewe umeshatibiwa asubuhi na hapewi maelezo mengine ya ziada. Mtu anaamua fanya nini? Kuondoka. Na kwa hiyo akishaondoka bila kuambiwa kuna nini kinachoendelea, anakwenda kusambaza sasa sumu
Knowledge.
Taarifa mbaya.
huku kwamba jamani, nimekwenda sehemu fulani, sasa hivi NHIF anafanya 1 2 3. Sasa na nyinyi mnapokaa kimya ndo moto unazidi kuwaka huko mitaani, ndio mnasikia sema kelele, na sisi tunazidaka, tunawasikiliza, tuna amplify ili kusudi muweze kuchukua hatua.
Okay. Yeah, and of course ndio maana tulisema mwanzo hapa uko sahihi sana, na ndio maana sisi tunatakiwa tuendelee pia kutoa elimu na kwa watoa huduma, kwa sababu kuna wajibu wao pia, na ndio maana tunaingia nao ile mikataba.
Yes.
Kwa hiyo hata purpose yetu ya kuweka namba za simu hizo za bure ilikuwa ni tunachotamani mwanachama akikwama kwa namna yoyote atuambie. Sawa, ndio maana tumeweka ile namba 199. Akituambia sisi tuweze kuchukua hatua kwanza kwa kituo, kwa sababu kituo kile ndio lazima tushughulike nacho, kinapokea wanachama wetu wengi, lazima tushughulike nao, aidha kuwaelimisha kama wamefanya makosa na hivyo. Kwa huko sahihi kwamba asipo mwanachama asipojibiwa vizuri inakuwa kwa sababu ukiangalia hapo sasa unamfikiria labda ni wewe ile ndio uko kwenye ile dawati. La kwanza mimi nitajiuliza, hivi kwenye ile kazi uliopo pale kituoni, hivi ndio majibu sahihi ya kumpa huyo aliyekuja kupata huduma? Whether amekuja na kadi NHIF, amekuja na keshi, ndio majibu sahihi? Probably utakuwa na lugha, na ndio tunaamini kwamba watu wakarimu wako hospitali zaidi, si ndivyo? Ni mtu wa kusikiliza, asikilize vizuri mtu, nadhani ndio anatakiwa na sifa zile, asikilize vizuri mtu, aweze kumjibu mtu kwa usahihi. Yes, tunapata hayo machangamoto ni kwa sababu kuna wengine sasa hawafanyi vizuri ile kazi yao, kumbe hujamsikiliza mtu vizuri. Kama hujamsikiliza vizuri, hata jibu unaweza ukajibu la mkato, ukajibu vile unavyojisikia. Sasa hayo ni mambo ambayo sasa vituo navyo tunavi encourage viweze hizi orientation nilikuwa nazisema, watoe orientation vizuri kwa wafanyakazi wao, kwa sababu hawa ndio wanaokutana na wanachama, na naamini ndio kazi yao, yani bila kujali wewe una bima hauna bima, unahudumia huyo aliyekuja kwanza ni mgonjwa, na kama alivyokuwa anasema unakuwa uko desperate wakati huo, kwa hiyo unataka huduma. Sasa mtu anapokuambia una maumivu, jibu unalotaka kupewa ni la kusaidia wewe kupata kupunguza yale maumivu. Na nashukuru.
Mi nilikuwa ninataka kuongezea hapo kwenye dharura, japokuwa dharura ninayotaka kuizungumzia ni tofauti kidogo na ni kitu ambacho kilinikuta mimi kwa mwanangu. Ni mchangiaji mzuri na bahati, lakini haugui mara kwa mara, pia tunashukuru Mungu. Sasa wakati mwingine unasahau hata kurenew, na sasa ilitokea siku moja tukawa tumesahau, nafikiri baada ya miezi kama miwili hivi akaugua.
Yeah.
Tulipoenda hospitali tukaambiwa hii haisomi. Kwa hiyo ikabidi nifanye malipo. Mtumishi wenu akaniambia haiwezi ikatumika mpaka baada ya miezi
Tatu.
mitatu ya. Sasa bahati mbaya mtoto alikuwa ana reaction ya allergy.
Kwa hivyo ikabidi nitoe pesa mfukoni. Nikadhani ile ilikuwa ni dharura, labda kwa sababu pia ana rekodi ya kuchangia kwa uaminifu, ana rekodi ya kutokuugua mara kwa mara, labda bima ingeweza kumconsider akatibiwa, lakini tukabidi tusubiri mpaka nikatoa pesa yangu mfukoni. Sijui hiyo dhana mnaweza mkaelezea vipi?
Yeah, asante. Kwanza pole kwa yaliyokukuta. Ile contract inakuwaga ya mwaka mmoja mmoja.
Na
Yes. Kwa hiyo ndani ya kile kipindi ni kwamba sisi tunawajibika kukutibia. Kwa watoto iko hivi, kwa wale watu wazima kwenye vifurushi waiting period ni 1 month. Kwa hiyo nikilipa leo, maana yake baada ya mwezi mmoja napata kadi yangu na kuanza kutumia huduma kwa miezi 12. Kwa hiyo ikiisha kuna grace period ya mwezi mmoja. Ya kwamba na hapa ngoja labda nasubiria mshahara na nini, basi kuna mwezi mmoja pale ambao unatakiwa urenew siku 30. Kwa hiyo nikilipia ndani ya zile siku 30 baada ya kadi yangu kuisha, tutumie mfano ambao ni rahisi, labda kadi yangu imeisha tarehe 31 mwezi wa 12 2021, mfano rahisi. Tarehe hapo mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza 2022, yani hapo nina muda wa kujipima sasa niweze kulipia. System inachoassume ni kwamba wewe unapaswa kulipia na ulipie. Usipolipia baada ya hapo unaanza upya. Unaona eh? Kwa hiyo ukilipia baada ya tarehe, yani ukilipia tarehe 1 mwezi wa pili sasa, maana yake ile grace period yako imeshaisha, inakuconsider kama mtu mpya. Kwamba bwana, pamoja na kupewa nafasi ukulipia, sasa umekuja kulipia leo, basi utakuwa ni mtu mpya. Ehe, mwenye kitambulisho kile kile. Kwa hiyo sasa inabidi usubiri tena, na assumption yake ni kwamba huyu atakuwa amepata changamoto ndio maana amelipia.
Okay.
Mm.
Ehe, alikuwa ameacha tu ikae hivyo kama mtu ambaye alikuwa hajakata bima. Kwa hiyo ikae hivyo.
Mhm.
Kwa watoto ni miezi 3.
Mhm.
Kwa hiyo ni miezi 3, alafu baada ya hapo anapata huduma kwa miezi 12. Na yeye sasa kitakapoishia inapaswa iwe renewed ndani ya mwezi mmoja, siku 30 toka imeisha. Kwa hiyo chifu hapo ingekuwa kwamba katika ile grace period ndio amepeleka mtoto hospitali, alafu akaambiwa michango imeisha, anatakiwa alipie, angelipia pale pale, maana yake ingekubali kufunguka kwa sababu yuko katika kile kipindi cha grace period, ingefunguka. Lakini alipovusha sasa kwenda kipindi kingine akasema huyu atakuwa mtu mpya sasa.
Mm.
Ehe, kwa vigezo na masharti.
Yeah.
Sasa ukienda kucheki ile fomu hata uliomsajilia kule nyuma utaona tu cha kwanza kabisa utaona vigezo na masharti yameandikwa kwa Kiswahili.
Mm.
Kuna ambao wanazungumza Kiingereza siku hizi. Kwa hiyo na wenyewe tumewapa ya Kiingereza. Kwa hiyo wanaangalia, wanapoona kwamba hiki sikielewi, anakuambia bwana, hii mbona sielewi, mmeficha kitu.
Okay.
Mimi hatujaficha ndugu yangu hapa, na akasaini. Ehe, sasa hatumtegi mtu kwamba kwa sababu amesaini hana haki ya kujua. No. Tunamuelimisha, akishaelewa tunamwambia basi tusainie.
Okay.
Watu wanakuwa na haraka, anakuja, unajua vile vigezo kwenye mtandao, terms and conditions vinakuwa vingi vingi kidogo, unatiki tu I agree.
Yeah.
Mm.
Umeona eh? Siku akikukuta ndio unakuja kusema ngoja uniangalie I agree niliyosign huku ilikuwa inanizuia hiki, si ndio? Kwa hiyo we don't like to trick people, we want people waende taratibu,
Yeah, hilo kweli.
Okay.
waelewe, kwa sababu that is their money.
Yeah.
Unlike any other insurance, sisi tunakwambia kabisa elewa vigezo na masharti ni hivi, kama you are willing kuendelea, endelea. Kwa cha kwanza kabisa naambia kusubiri ni miezi 3.
Mm.
Sasa miezi 3 kweli mimi nisubiri, lakini what if I don't pay today? Nikiendelea kusubiri, miezi inakuwa inaendelea kuhesabika, alafu unaona anafanya decision analipa. Kwa hiyo chifu, pole, ilikuwa ni dharura kweli, lakini ilikuwa uko nje ya kipindi cha kulipia.
Okay. I think there's a lot we can cover.
Labda.
Unfortunately, we have a follow-on interview in about 15 minutes. Kwa hiyo ninaomba nikaribishe just one final round ya maswali very quickly for about 6 to 7 minutes.
Asante. Yeah.
Alafu we'll just wrap up so that we can get other things moving on. My brother, siku nyingine usiache insurance lapse.
Sitarudi mara kwa mara. Don't forget. Hata sasa hivi nimelipia.
That's the first rule.
Usilipe kwa sababu ataugua.
So a quick round basi,
Yeah.
nafikiri maswali haya tuyachukue kwa ujumla.
Hospitali ya NHIF
Eh,
Yeah.
Okay, so three questions very quickly kwa ujumla, alafu wata respond and then tafadhali chukue namba za simu.
Sawa.
Alafu Because you will have follow-ups. I already have a lot, but I will reach out to just chat with you guys to see some things up.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Yeah, kama nilivyo introduce awali, mimi natoka kwenye unit inayohusika na sponsored content. Sasa nilikuwa najaribu kusikiliza so you can come in katika nani zenu hizo. Kwa hiyo kuna areas nyingi ambazo tunaweza tukashirikiana. Unajua kuna news ambazo hawa wenzetu editorial wataandika wakati wowote kukiwa na habari kubwa nini, inakwenda kwenye news desk. Lakini kuna zile nyingine, kwa mfano maelezo ya bwana mzee pale na yanahitaji yawepo kila mara masikioni mwa watu, machoni pa watu, wayasome, wayaelewe. Kwa hiyo sisi tunafanya badala ya place advertisement kwenye gazeti, tuna place feature nzuri ambayo inaelezea importance ya kuwa na bima ya afya au kama ilivyosema mazoezi kwa ajili ya kuzuia labda non-communicable diseases na vitu kama hivyo. Lakini pia we can package kitu kwa ajili labda ya National Insurance Day kuonyesha importance ya insurance au kucampaign kwa hiyo insurance, health insurance for all, kwa sababu it is coming. So itakuwa na vitu gani? So tunafanya hivyo kwa feature ambazo zinakuwa na value ile ile ambayo iko kwenye news, lakini kwa sababu haiwezi kupata nafasi kwenye news sababu ya matukio na nini, then tunaiwekea ukurasa maalum, but tunaweka gharama ambazo ni non commercial, kwa maana pia zinasaidia ku educate watu, lakini na sisi pia tuweze kurun our papers na nini. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwa ajili hiyo. Tuna vipindi pia kama vya afya pale ambavyo we can package kitu fulani kwa ajili ya insurance, tukaenda nao labda miezi 3, miezi 6 kwa ajili ya kuelimisha kwenye digital, kwamba tunaelimisha kuhusu afya, kuhusu health insurance na nini. Kwa hiyo nilikuwa naangalia hapo kama we can partner, kama tunakuwa na partnership ya muda mrefu, the cost goes down, lakini kama ni ya muda mfupi, of course cost zinakwenda juu.
Okay.
Kwa hiyo tutaomba mawasiliano yenu ili tutakapotoka tuone where tunaweza tukatengeneza hiyo project labda ya miezi 3 au mwezi au muda mrefu zaidi.
That's a nice service pitch. So I think hapo mimi naona tu action yenyewe kupokea alafu please, please reach out.
Niko
I think there were two questions pale na pale alafu I'll let the editors drop if anything they want to drop alafu tumalize.
ni sahihi kabisa.
Yes.
Sawa, asante. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Amari Masimba, niko digital. Ningependa kufahamu kwa sababu haya mambo ni kanuni na sheria ambazo zinakuwa zimewekwa, sawa. Labda mnafikiria kuja kupunguza muda wa kusubiri baada ya mtu kujisajili pale, kwa sababu mimi mwenyewe, yani mimi binafsi nakumbuka operation yangu ya tonsils ilichelewa kwa sababu ya kusubiri tu muda wa hiyo miezi mitatu, yani baada ya kujisajili mara ya kwanza ilibidi isubiri, yani nisubiri miezi mitatu ipite ndo nije kufanyia operations baada ya ile kadi yangu kutoka. Sasa labda mnafikiria kupunguza huo muda ili watu wakiwa wanakutana na matatizo ya haraka kama hivi waweze kusaidiwa kwa wakati.
Asante, naitwa Baraka. Swali langu, Mheshimiwa Waziri akiwa Dodoma aliwapa siku 14 kwa ajili ya kumpelekea mkakati wa TEHAMA, namna gani ya kudhibiti wizi unaofanyika ndani ya NHIF. Mpaka sasa mmefikia wapi? Lakini pia kuna tendency baadhi ya wananchi wananyimwa huduma za afya kwenye vituo private za afya. Moja kati ya changamoto ambazo wametaja wale wataalamu kwenye hizo sekta ni kwamba dawa ni ghali, lakini NHIF bei wanazowapelekea ni ndogo. Kwa hiyo unakuta vile vituo vinaingia hasara. Kwa hiyo ili kuto kuingia hasara, wanaambia wagonjwa kwamba hawana dawa. Sasa NHIF mna mpango wa kuhuisha miongozo yenu ili bei ya dawa iendane na iliyoko sokoni?
Okay. Okay. Over to you guys. I think the editors are two questions. Yes, tunamaliza sasa.
Sawa.
Yes.
Asante. Swala la mzee Angetile, Nimeipatia jina?
Yes.
Yes.
Sawa sawa kabisa.
Na nafurahi kumuona hapa. Nishamuona sehemu nyingine. Sawa kabisa. And Grace, nadhani uta take up, tutaliangalia hilo.
Mm.
Hilo halina jibu jingine tofauti na hilo.
Mm. Mm.
La pili ni kupunguza waiting period. Amenichanganya kwa sababu ukiangalia hana miaka chini ya 18. Wale wenye miaka chini ya 18 ndio tuna waiting period ya miezi 3. Kwa hiyo nadhani amwajiri under 18, si ndio mzee wangu?
Mm.
Sasa kwa vile ana miaka 18 na kuendelea, waiting period ni mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Na tunaomba radhi kama ulisubiri miezi 3 wakati ulipaswa kusubiri mwezi mmoja. Kwa nini kuna waiting period? Ili kuangalia kama tunapoenda kwenye UHC tunaiondoa.
Mm.
Yeah.
Unaona, waiting period ipo kwa sababu ya ule uhiari.
Yeah.
Mm.
So unaona, yani it is known risk. Sasa alikuwa anakuja alipia ili akapafanyia upasuaji. Unaona eh? Na unaona sasa tunaanza kuelewana.
Yeah.
Ikishakuja kwamba ni lazima ni kwamba kutakuwa hakuna waiting period.
Mm.
Kwa hiyo
Waiting period.
Mm.
hizo measures ikiwemo kuondoa some waiting period zitakuwepo kipindi hicho.
Mm.
Okay.
Yes. Hiyo niko straight. Hii taarifa nadhani kwa mkuu hapa. Dawa, kwamba bei ya dawa ni tofauti. Tusiseme tu dawa, huduma zote, kwamba kuna wakati kuna kitu hiki nilikuwa nakinunua shilingi 10,000, sasa hivi na shilingi 11,500 au ni shilingi 15,000.
Mm.
Lakini kitu hiki pia kuna wakati nilikuwa nakinunua shilingi 15,000, sasa hivi ni shilingi 8,000. Kwa hiyo kuna fluctuation ya bei. Unaposema fluctuation maana yake inaweza kuwa kuna ambazo zimeenda juu, kuna ambazo zimeshuka sana. Kwa sababu pia kuna viwanda vya dawa vimeanzishwa hapa, vinazalisha dawa hapa sasa hivi. Kwa hiyo dawa pia bei zimeshuka sana. Matarajio yetu kipindi tunapokuwa na kitu kama hicho, kwa watu wa huduma tunafanya subsidization. Yaani kuna dawa tunamlipa bei mbaya kweli, yaani hata inakaribia na nusu, yaani moja na nusu.
Mm.
Si ndio? Lakini na bei iko pale pale. Umeona? Hata kama huku bei imeshuka huku, hatuwezi kusema kesho yake basi tushushe immediately. Kwa hiyo kuna mahali ananufaika sana. Lakini kuna mahali ambapo labda bei imekataa kabisa kushuka, anapata shilingi 2,000. Yaani kwa maana kwamba 10,000 alafu yeye 2,000. Tunafanya cross subsidization.
Mm.
Kwa hiyo ni na anasaini mkataba na anakubali kwamba jamani, inapotokea fluctuation ya prices tunavumiliana. Kama ambavyo mimi nakaa kimya kile kitu ambacho najua bei imeshuka sokoni, lakini simshushii wakati huo. Na yeye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunafanya mahusiano yetu yako namna hiyo. Lakini kama alivyopendekeza tunafanya kuhuisha kitita chetu cha mafao inajumuisha na bei. Kwa hiyo hilo litafanyika, na kama mlivyokuwa mmesikia awali kwa tumesema kwa mwezi wa 11 tuna mpango wa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo huenda wakati huo ikifika sasa tukatoa kwanza, tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari, lakini na kwa watu wa huduma wote wajue. Kwa hiyo hilo tutatake on board hivyo vitu vingine. Asante.
Nashukuru sana, nashukuru. Kwenye mkakati alitaka kujua tumefikia wapi kwenye mkakati wa TEHAMA. Ya, labda nikumbushe tu kwamba kama ambavyo tumekuwa tukieleza kuanzia mwanzo.
Mm.
Yaani TEHAMA ndio ambayo inatubeba kwenye mambo yote. Kwa hiyo mikakati ya TEHAMA tumekuwa nayo kwa miaka kadhaa kama sisi, sawa, kama NHIF. Kwa hiyo waziri anapokuja kutupa yale maelekezo ni repackaging ya kile ambacho tunakifanya na kuweza kumpa. Kwa hiyo sio kwamba labda kitakuwa ni kitu kipya. It's not that hatukuwa na kitu chochote. Sawa, eh? Kwamba kwa hiyo inakuwa ni kitu kipya kabisa, ila tuna repackage kwa ajili ya kwenda kusubmit kwake vile ambavyo vingi tayari tumevifanya. Kama unavyosikia kwenye maelezo, tuna hatua nyingi ambazo tumezichukua. Kwa hiyo na nyingine ambazo kweli tuna ndoto ya kuendelea kuzifanya na kuboresha. Mkakati uko in place. Kama mfuko una mkakati in place. Isipokuwa sasa submission kama ambavyo mheshimiwa ametuelekeza pale, hiyo tuta submit ikiwa imekuwa package sawa sawa. Nashukuru sana.
Thank you. Asante sana.
All right. I think there's no other questions. You have any?
Just just a minute then.
Okay, so just thank you so much for the opportunity.
No.
I think it's been good. It's been good to get to know you,
Yeah, sure.
to hear not just your side of the story, but to get a sense for your vision really, kama NHIF, in terms of how you look at your mandate, at your role, to try and open up the gap and. And I hope now this is just the beginning of a conversation, kwa sababu unajua, mmetupa mambo mengi sana, from how you work and how you function to how you're the largest provider to your sustainability strategy and things like that. And I'm sure everybody here akiwa kishakaa wakichakata walichopata Kuna a few other questions perhaps, some clarification. Kwa hiyo please keep your sort of doors open, keep your phones closed. Tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano wa hivi, tuendelee kueleweshana, tuendelee kuongozana inapobidi, tuendelee kukumbushana umuhimu wa collaboration. I think kitu muhimu tu ni kwamba as you heard, we offer more than just the business of us of news and reportage. Andetile has really done wonderfully to just try and get you guys to get a sense for what else we can do with you beyond just the newsroom, like basically the newsroom life, in the sense that kuna opportunities za storytelling ambayo iko like from your point of view. We call it partnerships or sponsored content, and this is a point, this is an opportunity for you guys to tell your story the way you see it. It is a brand opportunity tunaita, it's like a brand book kind of situation, but it is a valid offer kwa sababu we feel like in a modern context kama hii, particularly in an industry such as yours ambayo ninyi mandate yenu kidogo ni tofauti na private healthcare insurers. Kwa hiyo communication is a critical part of what you do. Uelewa is a critical aspect of what you do. Na nafikiri katika maswali tulizosikia hapa mengi sana leo yalikuwa ni ya uelewa zaidi wa nini kiko available, kwa parameters gani, kwa exclusions gani, kwa nini you can't just show up dakika za mwisho naumwa na majanga saizi naombeni insurance. Tunaanza kuelewa acceptability ya hiyo criteria kwamba hey, this is just not how it works because that's not how insurance works. Kwa hiyo uelewa huo, kuna fursa zaidi za sisi kuendelea kuwezesha kwa umma kupitia both yes, news desk but also kupitia our sponsored content aspect. And I think I just look forward to hearing a lot more from you guys. And yeah, asanteni sana jamani. Maybe kuna last word from any of you?
Nashukuru labda kwa niaba ya wenzangu na mimi nishukuru sana kwanza kwa nafasi. Mmetupa nafasi na muda wenu. Tunajua saa hizi mngekuwa mko huko na kama unavyosema dakika chache zijazo mna kazi nyingine, lakini tunaona kwamba mmetuheshimu, mmeona umuhimu kwanza wa bima. Mimi naona ni mchango pia kwenu kwamba kwenye taifa letu na nyie mnaona kwamba lazima tuwasikilize NHIF ili tuweze kuwaelimisha wananchi vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi na mimi natarajia kalamu yenu ina nguvu. Tunatarajia sana kama ambavyo wamezungumza mheshimiwa pale, tunatarajia sana kwamba tutafanya kitu kizuri kwa wananchi huko. Na complaints kwenye industry kama unavyoona tunagusa maisha ya watu. Kwa hiyo complaints, yani kukutana nazo likelihood ni kubwa. Nyingine kama nilivyokuwa nasema itasababishwa na mtoa huduma hana customer care nzuri, anakutengenezea complaint. Kwa hiyo na wewe ukiipata kwa sasa hivi nadhani umetuelewa tunafanyaje. Kwa hiyo unaweza ukaanza kucheki vizuri ile ukweli hasa uko wapi, ili hata unavyoeleza umma ukawaambia hali halisi iko hivi. Watu wengi hawafahamu ni kweli tunafanyaje kazi, lakini kupitia kwenu tunaamini kwamba tutaendelea kuelewana. Kwa hiyo na ni mwanzo, tutaendelea, sio mwanzo, ni mwendelezo.
Yes.
Tumekuwa tukifanya kazi hivi kwa wakati mara kwa mara, tutaendelea kufanya hivyo. Niwashukuru sana.
Thank you so much.